Wewe unaingia kwenye lidaradara unanuka, mademu wanaziba pua, wanatamani tu umwambie konda nishushe kwa Lemi. Yani demu anasubiri tu, yani kila saa unakuangalia mdomoni kwa Sinza Sinza, kila saa una Sinza, umeona?
Kaka Sama samani, kaka Sama kaka Sama samani, kaka Sama samani, huyu nani Lion hapa, kuna comment nyingi watu wanasema hawawezi kukufollow Patrice.
Kwa sababu ya
Kwa hiyo unge comment hapa ili iwe rahisi kukufollow katika comment section. Account yako iko suspended. Kwa hiyo njoo kwenye comment hapa, watu wanahitaji kukufollow.
Haya, mbona watu wengine wanaweza? Haya, poa.
Kwa hiyo tusikubali wa Tanzania. Hizi sura sio zetu kwa sababu ya nini? Umaskini. Lakini mtu ukimwambia hivyo anaona kama unachochea. Hapana, sichochei. Mlipigiwa hapa mahesabu na Abiri, mliambiwa kabisa hela waliojiwekezea nani Rostam. Rostam anatajwa kwenye magazeti huko si ya Forbes, ndiyo tajiri namba 1 East Africa. Hiyo ya kwenu mnaosemaga Bakhresa. Bakhresa matonya. Yaani Bakhresa ni matonya kwa nani? Kwa Rostam. Bakhresa ni matonya. Nikisema Bakhresa ni matonya, ni matonya kweli kweli. Kaeni hivyo hivyo tu, mmekaa mmekalili tu, mmekalili tu. Akitoka Bakhresa Dewi udadadeki. Rostam anashindana na Cristiano Ronaldo. Watu wanashangaa huyu mbona asemwi? Mimi nakwambia, yani huyo Bakhresa wenu matonya pale. Mtu anamiliki mamigodi yote ya Bongo hayo mnaoyaona ambao wamempa, yani wanamuogopa. Kwenye kipindi cha uchaguzi kaenda kununua zile gari, sijui yale magari yale tulikuwa tunasoma kwenye magazeti, yale magari yaliyokuwa wanasema hili gari sijui lina uwezo wa kupiga chuma si nini, yale yaliyoletwa. Sasa wewe utashindana na huyo, lile gari moja shingapi? Yani watu wanataka madaraka, yani kwa nguvu zote zile lazima wabakie madarakani, kwa sababu akija kutoka CCM madarakani tutajua mengi, tutajua mamikataba madini, tutawafukuza hao Waarabu. Leo tena afadhali mmenikumbusha. Leo nimekutana na Mspanyola mmoja rafiki yangu. Leo nilitembelea sehemu fulani, tulikuwa naye muda mrefu, namjua kama miaka 10 iliyopita. Tumekutana na Mspanyola mmoja, ananiambia wewe uko wapi? Lakini kwa Kifaransa. Basi tukamwambia poa poa. Akaanza kunipa pole huyo Mspanyola, ananipa pole. Vipi nimeangalia bana nchini kwenu vipi, hamna familia yako ye? Nikamwambia familia iko vizuri, ila ndugu ndugu hawakosi wengine. Okay. Akaambia mke wangu yupo huko, mke wangu yupo kaenda Masai. Hebu jiulize, yule Mspanyola ananihadisia namna wa Masai walivyofukuzwa kwenye mbuga. Haki ya Mungu sikuamini. Haki ya Mungu leo hii nilikuwa naongea mida ya saa 5. Mspanyola ananihadisia kuhusu Wamasai kufukuzwa. Stori hizo kampa mke wake, mke wake yuko kwenye mbuga za wanyama huko. Mke wake anampigia simu baba nani mumewe kwamba bana Wamasai bana wamefukuzwa. Hebu fikirieni watalii, kumbe na wenyewe wanapata ile picha, wanaumia watalii. Hebu fikirieni vitu kama hivyo, watalii wanasikitika. Tena jamaa ananiambia Desarabu iplon, Desarabu Waarabu waonyesha Desarabu iplon tool. Waarabu wamechukua ile sehemu yote. Umeona? Waspanyola, Mspanyola ananiambia mimi mambo ya nyumbani, mke wake yuko kule kwenye Ngorongoro kwenye Serengeti, ameenda kutembea, anamwambia Wamasai wamefukuzwa, mimi nimesikitika sana. Ananieleza hapa, alafu bado ananieleza na yale tulivyokuwa tunatunguliwa za vichwa. Aibu, umeona kabisa, haki ya Mungu kabisa. Leo kabisa hii habari, yani mimi mwenyewe nikasikitika. Kwa hiyo tufanyeni juu chini, tutoke wengi wengi wengi, tuhamase, tutoke wengi sana, ili nini? Turudishe hata Wamasai kwenye hadhi yao. Hii mikataba ya miaka 30 hii tuifute. Utawekaje mkataba wa miaka 30 wakati nyie wenyewe mna miaka 70? Hebu fikirieni, huyo Wasira, huo mkataba unamuhusu nini? Asha Migiro, hiyo mikataba inahusu nini ya miaka 30? Kikwete, hiyo miaka 30 jamani. Hata Mama Samia mwenye sole, nimesema Samuya, maana siku hizi tukimtaja kwa mazuri huyu mama, hey, unaweza ukauliwa na wananchi. Hapo ndo wajifunze kwamba amefanya nini, ameua watu wengi sana. Mmeona anaweka mkataba wa miaka 30, mtu kama Wasira ana miaka 80. Kwa hiyo Wasira ana uhakika wa kufika miaka 110. Asha Migiro ana uhakika wa kufika miaka 100. Hawa watu si, nini maana yake? Maana yake ni kwamba wanataka wawalisishe watoto wao, watoto wao washike ili wao wasije kukamatwa. Ndivyo hivyo utawala. Lakini kwa kizazi hiki kilivyojua nini, mtu kama huyu Lion anavyoelezea hivi, utamtoa wapi? Utamtoa hawa vizazi vya hivi wako wengi sana sasa hivi. Haya mabumunda bumunda yanayoitwa itwa sijui nini, anakula wali na hawa wabunge feki hawa, yale ni majinga tu. Ndio maana nimekwambia hivi, Mtanzania yoyote ambaye hajashika 50,000 mpaka laki, yani huyo bado nilizezeta tu. Maana siku likipewa 10,000 linaona kama utajiri unanukia. Ila mimi ninachosema sio wengi hao, sio wengi, wala tusisikitike sana, sio wengi kabisa.
Hao wanaofatafata mkumbo au si nini, kuna wengine nimeona wanaambiwa kabisa msitoke. Wale sio wengi, wengine kwanza wanakula tu hela afu kwenye maandamano watakuja. Kwa hiyo jamani, tujikite sana kuwatoa watu, na hii ya kusema kwamba eti tusitoke sijui tarehe 9 kama Mange, hapana. Hii ya tarehe 9 imesha bamba na ina taarifa kwa mataifa yote tuliopeleka hayo 50 na alafu na email zimeshajibiwa kwamba sisi tutakuwa pamoja na nyie. Sasa tuache kwa nini? Na Bila amesema ata download website itakayokuwa inaitwa Paralyze, na yenyewe tutakuwa na internet. Mimi nitamwachia mchangiaji, lakini kuna hili neno paralyze, naona kuna vi live wanavichukua vipande vya live yetu hapa, si ni UVCCM wanarekodi eti kuparalyze, wanapafanyia kama vile eti tunataka kama vile kupindua nchi, eti tunavyosema kuparalyze. Sasa Ngosha, ikifika zamu yako uifafanue vizuri paralyze. Nimekukuta kwenye mpambano fulani, nimekaa pale zaidi ya nusu saa, umepiga nondo True Justice, umepiga nondo takatifu. Sema lile linaoendesha live na lenyewe nilindumira kuili limchicha mwiba, silipendi, nilimchicha mwiba, alielewekagi kwamba linasimamia nini kwenye hiyo live uliokuwepo Justice. Nadhani utakuwa umeijua. Yule host hana msimamo, hajulikani yeye ni wa kike, hajulikani ni wa kiume. Mimi sitakagi ma live ya hivyo. Mimi napenda live mtu unakuwa na msimamo fulani, hajulikani kama ni wa kike, yani ni vurugu tu. Anyway, karibu Trump. Trump, dakika zako 3, alafu akitoka ngie Graiza, alafu Justice.
Asante sana kaka Sama. Mimi naomba langu tu itakuwa ni uhalisia wa maisha ya kweli ya Mtanzania. Na ya kwanza naomba nianzie kwa nina nondo kwa polisi yule ambaye alienda kupea elimu bodaboda. Yaani anaenda kuwapa elimu bodaboda. Kwanza polisi wa Tanzania wanaijua elimu. Polisi wa Tanzania wanaijua elimu. Kwanza hapo kwa education. Do they know what's education? Ngoja niongee Kiingereza cha form 4 failure kama Masamia Samuya. Wanajua elimu ni nini? Kwa sababu kitu kimenishangaza, wanaenda kuambia bodaboda watu wanapo elimu. Kwanza waliowaambia kwamba bodaboda waliandamana ni kina nani? Bodaboda wako andamana, tuliandamana ni sisi Gen Z ndio tuliandamana. Sisi Gen Z ndio tuliandamana. Bodaboda hawakuandamana kwa taarifa zao. Sasa wanapoenda kupeana elimu kwamba jamani msiandamane, msiandamane. Cha pili wanasema kwamba tumepewa bilioni 4, tumepewa bilioni kutoka nchi za nje. Nao pia kufanya maandamano Tanzania. Na mimi naomba niulize swali moja. Naomba mimi niulize swali. Na nyinyi mmepewa bilioni ngapi kusimamisha maandamano Tanzania? Maana hapo kisheria mmepewa bilioni ngapi kusimamisha maandamano Tanzania? Mmepewa bilioni ngapi kusimamisha maandamano Tanganyika? Maana maandamano yapo kikatiba, yameneno kikatiba, yamezungumziwa kikatiba, yapo kisheria ya kwamba tuandamane. Wewe ulipewa shilingi ngapi kusimamisha maandamano? Which law guarantee you to stop the demonstration? Ni sheria gani inakuruhusu usimamishe maandamano? Na kuuliza wewe Wasira, na kuuliza Muliro, na kuuliza waziri, si waziri wa fedha, si waziri wa nini? Ni nani alikuruhusu usimamishe maandamano? Kwa sababu maandamano yapo kisheria na kisheria imepitishwa kwamba tuandamane kwa amani.
Hii utazani utoke pepo. Ngoja nizibe mic. Umebaki tukusema toka pepo.
Tuliambiwa tuandamane kwa amani. Tumeambiwa maandamano kisheria. Wanasheria wako hapo. Mimi ni form 4 failure. Najua kuna wasomi hapa leo wananisikiliza. Wanajua sheria ya kwamba mwananchi kuna haki ya kuandamana kwa maandamano ya amani. Tunabeba bendera. Bendera ni bunduki. Bendera ni bunduki. Nauliza wewe sijui nani huyu waziri sijui nani. Wewe bendera ni bunduki. Bendera ya Tanzania ni bunduki. Ni bomu. Ni bomu. Tumesema, tumeandika barua. Kina Kaka Sama wameandika barua. Kina Habili wameandika barua kwenye vyombo kila mkoa, kwa rais, bunge, wapi. Barua zimeandikwa kwa maandamano yetu ni amani. Tuna maeneo tunaelekea. Ni kwa nini mnatutishia kwamba tusiandamane? Mmepewa shilingi ngapi? Na mimi naomba hivi, sikiliza Samia na sehemu yako. Kwanza kwa taarifa zenu, mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kina Habili wakatokea, wakaja na elimu, tuende kwenye maandamano ya amani, kwa sababu kulikuwa kunazaliwa kisasi cha mauaji. Kuna kisasi kilikuwa kinazaliwa Tanzania, Boko Haram ilikuwa inazaliwa kwa sababu mumeo watu 10,000, mumeua watu 10,000, mnatarajia kwamba hizo familia za watu 10,000 mnapiga nyamaza. Uwezi wa ndugu zangu, wewe ndugu yangu afu ni nyamaze. Ina maana ningetafuta kila njia ya kulipiza kisasi. Lakini ndugu Habili wakaja na elimu ya education is important, education is the key, kwa sababu watu kama sisi ambao ni form 4 failure, hatungevumilia ndugu zetu wamekufa, tungetoka barabarani, tungeingia msituni, tungeingia kwenye msitu tuanze vita. Lakini kwa sababu walikuja na elimu, mwe mnashusa. Mimi nashangaa CCM wanapiganisha kina Sama, wanapiganisha kina Habili, kwa sababu washukuru sana, maana wamekuja na njia ya maandamano ya amani. Kuna kisasi kingezaliwa Tanzania kibaya mno, kisasi ambacho kingekuwa ni Boko Haram, Kingekuwa ni Boko Haram, kingekuwa ni Al-Shabaab. Twende kwenye nondo ya pili. Nondo ya pili. Tazama maisha yetu sisi Tanzania tunavyoishi. Ndugu zangu, nyinyi mashahidi. Kula kwetu ni shida. Kulala kwetu ni shida. Tunalala kwa shida, tunakula kwa shida. Hebu angalia Marekani. Umbwa wa kizungu, umbwa. The dog of uzungu, the dog of wazungu, umbwa kizungu. Anakula vizuri, analala vizuri. Umbwa. Unasikia tu dog, dog, eat here, dog, dog, food, food here, dog, dog, dog. Huyo ni umbwa kizungu. Kuja Bongo, kuja Bongo. Picha linaanza. Picha la Kihindi linaanza. Kuja Bongo. Umbwa anapigwa teke, anajisahau. Yaani maisha umaskini yamesababisha unakula umbwa na kuangalia, hata uwezi ukampata mfupa. Uwezi ukampata umbwa mfupa. Unatafuna mfupa, umbwa anakuangalia. Umbwa akija karibu yako ni wow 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 wow. Umbwa anapigwa kwa sababu maisha umaskini. Umbwa kizungu anakula kuliko maisha ya Mtanzania. Umbwa kizungu anakula kuliko maisha ya Mtanzania. Sikiliza Samia. Nondo ya tatu, huyu waziri wa vijana ni nani amemweka pale? Ni nani amemweka pale? Na yupo pale kisheria. Ni nani amemweka pale? Sheria gani nasema kuwe na waziri wa vijana? Waziri wa vijana anatupa chapati kwa maharage. Kaka Sama, waziri wa vijana anatupa chapati kwa maharage.
Usi nani Trump, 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 Trump.
Naam, naam.
Achana nao, achana nao, utashiriki dhambi. Piga nondo tu, piga nondo Mtanzania, hayo hayo uliokuwa unapiga. Mtanzania anakula na mifupa yote anamaliza.
Ndugu zangu nasema hivi.
Piga nondo, achana nao kuwazungumzia.
Ndugu zangu nasema hivi, tazama maisha yetu tunaishi Tanzania, tunavaa kwa shida, wazazi wetu wanavaa tanguo kwa shida, wanachangishwa kila mwezi, kila siku. Unakuta mwenyekiti wa kijiji anaomba wazazi wetu hela ya kujenga zahanati, hela ya kujenga shule. Hao, huyo ni mwenyekiti wa kijiji na mtendaji kata, na serikali kuna pesa, tuko na migodi, tuko na kila aina, lakini kila siku, kila siku tunasumbuliwa, kila siku, kila siku. Mimi nasema hivi Samia, mimi nasema hivi Samia, tunakuja tarehe 9 kwa maandamano ya amani. Tunakuja, tunakuja, tunakuja. Hauna mamlaka ya kusimamisha maandamano. Hauna right. You have no right to stop the demonstration.
Okay, Trump, Trump, nondo, Trump, Trump.
Demonstration must continue. Asante sana.
La, umepiga nondo sana. Asante sana Trump, piga nondo za uhakika kabisa. Hiyo ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Watanzania tunatafuna mpaka mifupa. Hiyo ni kweli anaposema tunatafuna mpaka mifupa, ina maana tunakula chakula cha mbwa. Tunakula chakula cha mbwa. Yaani Watanzania tunakula mpaka chakula cha mbwa. Yaani ina maana mbwa hapati hata yale mabaki. Hii ni kweli, hii ni kweli. Kama Mtanzania umefikia stage ya kula hadi chakula cha mbwa, jua umaskini umekuwa mbaya. Na nasikia ni za ndani, lakini nasikia saizi mbwa zimeanza kula nyanya. Mbwa zinapofikia kula nyanya, mbwa za Tanzania zikila nyanya, ujue na wananchi wana hali mbaya. Hii inabidi nicheke tu. Haina jinsi. Kama mbwa zinakula nyanya. Anyway,
Lakini kama kwa nini nyanya tu? Yaani kwa nini umetaja nyanya?
ngoja ni
Unajua nimecheka sana. Nyanya.
yaani ngoja tuache tu hii.
Yes.
Hebu tuendelee Graiza. Ngoja ni mute.
Jamani, yani si kama Watanzania, yani Watanzania kwanza, yani Watanzania tunatakiwa tuamke. Sababu gani? Yani hata hiyo kodi ambayo tunaitoa hatuitumii ipasavyo. Yani mtu unatoa kodi ambayo inawanufaisha viongozi tu, sio wananchi. Tuchukulie mfano kwenye sekta ya afya, si ndio? Sekta ya afya kama vijijini, mimi mpaka nashangaga kwenye sekta ya afya wakiwa wanafanya procurement ya madawa haya, eti yale madawa ambayo yanakaribia ku expire yanapelekwa vijijini. Umeona kwamba je, tunajiuliza, je, hawa watu wa vijijini ndio wana haki ya kutumia madawa ambayo yanakaribia ku expire? Kwa nini wakiwa wanafanya procurement wasipeleke madawa yenyewe, madawa ambayo yako ni fresh, wanapeleka madawa ambayo yamekaribia ku expire? Umeona kwamba kwa ndio maana nasema Watanzania tunatakiwa tuamke. Yani tarehe 9 tunatakiwa wote tutoke. Yani uwe mama, uwe mbibi, uwe mbabu, uwe mkaka, uwe mdada, uwe mtoto, tarehe 9 tutoke. Sababu gani? Yani unajua kazi ya kumpeleka ya kumsamehe muuaji ni kazi ya Mungu tu. Si Watanzania kazi yetu ni kumfikisha muuaji kwa Mungu. Tutamfikishaje muuaji kwa Mungu? Tutoke wote na mabango, yani wote kwa umoja wetu. Kikubwa si tutoke wote na mabango yetu yakiwa yameelezea vitu sahihi kwamba sisi hatutaki kitu hichi, hatutaki kitu hichi, hatutaki kitu hichi. Sababu gani mimi nasema hivyo? Sababu hii serikali mifumo imeparalyze, mifumo Haisikilizi mifumo, yani mifumo ina nini? Yani ina utindio wa akili. Umeona? Hatuwezi kuwa na aina ya serikali ambayo yani serikali inafanya yenyewe makosa afu eti inawatupia raia. Yani ni sio serikali hiyo in fact. Yani ni kikundi cha wahuni ambacho wamejihalalisha kuongoza nchi ambayo hata yani nchi ambayo ina wenyewe, ina viongozi wake. Sababu sisi tunajua hii nchi ya Tanzania ina viongozi wake. Hawa ambao wako sasa hivi sio viongozi wa Tanzania. Kwa hiyo mimi kikubwa mimi ninachoomba Watanzania wakubwa kwa wadogo, jamani, tarehe 9 tutokeni kwa wingi. Haiwezekani kwenye nchi yetu wenyewe tumekuwa watumwa. Haiwezekani kwenye nchi yetu wenyewe, yani kila kitu hatuna haki aidha kikatiba au kisheria. Yani mtu anafanya kwa mazoea. Umeona? Nachukulia mfano, yani jeshi letu la polisi. Umeona? Jeshi letu la polisi limekuwa la ajabu. Yani aheri siku hizi ulindwe na mbwa kuliko kulindwa na Tanpol au na JW. Sababu ni watu ambao yani wako kimichongo michongo. Wewe sasa hivi tuangalie criteria za mtu kujiunga jeshi la polisi. Elimu ya darasa la 7 ya form 4. Yani wale walio form 4 failures ndio waje wawe na intelligence ya kulinda raia. Na ndio maana mpaka sasa hivi hapa watu wanatekwa na hakuna majibu. Sababu elimu ya darasa la 7 ina intelligence gani? Elimu ya form 4 ina intelligence gani? Eti JW. Yani tukiangalia maafisa kule JW ni wachache. Umeona? Ukiangalia maafisa sio Tanpol ni wachache. Umeona? Wengi ni wale vibaraka wale washika bendera na walinda mageti. Umeona? Watu ambao yani akili zao ni ziko zimedumaa. Umeona? Yani kwa mfano yani tunachukulia kwa mfano mtu umefeli darasa la 7. Yani wewe ni kilaza kwa hii curriculum ya Tanzania. Kwa mtaala wa Tanzania mtu anayefeli darasa la 7 na form 4. Yani sababu yani situkani, lakini curriculum ni mbovu. Sio tukani waliofeli, lakini curriculum ni mbovu. Curriculum yani unaulizwa vitu vya ajabu, vitu ambavyo yani vya kukariri. Alafu mtu ndio amefeli ndio aje atulinde si raia. Ndio maana kila siku watu wanatekwa na hakuna anayehoji. Na ndio maana unaona elimu ya Tanzania ni ya kijinga, hata mtu hajitambui kwa sababu elimu ni ya kijinga.
Amekutwa mochwari, polisi wameenda yani akati anatekwa polisi wamemchukua, lakini ndugu wametafuta sehemu zote, wamekwenda kumpatia mochwari. Nadhani mmeiona jana, imetrend sana. Mkienda kwa Malisa pale mtamkuta huyo blazameni mmoja, lakini ndio ushakufa, hawezi hata kumuita blazameni tena. Hiyo nchi yetu, yani kila siku ya Mungu lazima wafe na matukio ya ajabu ajabu. Mara nilisikia si magodoro yamewaka wapi Keko. Angalia li nchi yani limekuwa la vurugu vurugu. Jana na penyewe napo imewaka gari si moto, si nani anafanya hivyo? Hayo mambo yote kila siku hawajitathmini serikali, eh? Kila siku ni matukio. Tumalizie nyimbo yetu ya nchi yetu, maana mtu amesikia tu tunapiga nyimbo ya nchi tayari wameshaanza nini. Tumalizie nyimbo yetu hapa ya nchi.
Nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, nilalapo na kuota wewe
Jikoman, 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 inabidi nikimaliza hapa tayarisha gita Jikoman, kabla hatujaanza ibada tupigie kwanza nyimbo za masikitiko zile za Bob Marley mbili, wakati tunawaandaa watu wanne wa kupiga leo Jumapili.
ninapokwenda
Leo maombi watapiga watu sita. Leo maombi watu sita, Waislamu watatu, Wakristo watatu. Yaani tunataka tuzindike kabisa, yani mpaka akili yani Mungu tumweke mbele sana.
kabisa. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa
Leo tunataka watu sita kwenye maombi leo. Yaani maombi leo yawe ya nguvu sana.
Tanzania.
Mpande mabinti wa Kiislamu ambao mnajua kusoma dua wawili na mwanaume mmoja, na Wakristo na wenyewe huku wapande wawili mabinti na mwanaume mmoja. Leo tutapendelea kwa sababu hii siku mbili tatu wanasoma sana wanaume. Wakati huo Jikomani unajitayarisha kupanda, tayarisha gita. Ambao mnataka kuomba bonyezeni request. Jikoman, Jikoman
Yes.
upo bwana Jikoman?
Nipo ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Hali yako mzima?
Mimi mzima hajaniteka bado.
Ama hawezi kukuteka bana, basi tu yani nchi imekuwa yani saizi. Alafu kitu kingine kinachonisikitisha, yani tunakuwa yani kwenye nchi tunakuwa kama eti nimesoma hapa kwenye mitandao eti mtandao unasema vipi?
Mm.
Eti rais asema Gwajima asikamatwe. Hivi nchi gani kama hiyo kweli?
Nani alitaka kukamatwa na nani? Kwa kosa gani?
Mimi ndio nashangaa, nimeona waziri mkuu anasema eti polisi marufuku kumkamata Gwajima. Maana yake nini? Wanatufundisha nini? Mimi hata sielewi. Anyway, tuiache tu kwenye mabano. Maana yani nchi imekuwa yani ya kuomba ruhusa hata kama una kosa. Mnaoandika Abiri upo, mimi nawapiga nyundo tu. Sababu nimeshawaeleza tangu jana. Sasa mnataka kwenda kukomboa nchi au mnamtaka Abiri? Nimeshawaeleza tangu jana, huyu mtu yupo, lakini security yake ilikuwa kidogo na matatizo, na siku 4 aliwaambia atapotea. Sasa comment zinapokuwa nyingi, ina maana nyinyi hakuna mwandamanaji hapa, ni dalili ya uoga. Tumeshasema hizi comment, atakuja, atakuja basi. Yupo kwenye nani, nendeni kwenye peji yake, anajibu message. Niliwaambia jana kabisa kwamba leo anaweza akapanda, lakini bado alikuwa kwenye security. Si mnajua saizi kila mtu anayeongea haya anatafutwa kukamatwa, eh? Sasa mimi nimesha, mnapo comment nyingi vile mnatengeneza dalili ya taharuki na uoga, mnatengeneza uoga, eh? Sisi ndo tunajua, na kila siku na mmeweza kuongea naye sasa hivi alikuwa ametumiwa watu karibu 8 wa mkamate. Sasa lazima atengeneze kwanza mazingira ya kujiwekea security ndio apande, na yeye mwenyewe aliwaambia kwamba siku 4 nitakuwa sipo kwa sababu ya usalama wangu. Yupo, ila jana alikuwepo pale kwenye comment jana niliwaambia, na yeye mwenyewe kaniambia mbona jana alikuja pale chini, alipita jana hapa. Nadhani kuna mtu aliandika comment hapa. Bahati mbaya nilikuwa sijampa hii account, ni mpya. Alikuja jana lakini alihangaika. Tena mmenikumbusha, ngoja nimshare. Sasa mkicomment kila saa hivi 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 mnatengeneza taharuki. Yeye yupo na niliwaambia kabisa jana kwamba Jumapili ataanza kupanda, lakini sasa uwezi kunani kwa sababu saizi kuna security, kwa sababu watu hawataki kuambiwa ukweli. Watu wakiambiwa ukweli wanakutafuta wakuue. Sasa inabidi na yeye atengeneze kwanza ulinzi binafsi, alafu ndio aanze kupanda. Ndio maana aliwaambia atapotea kwanza siku 4. Nadhani na yeye aliwatamkia kabisa hapa, mkaelewa. Sasa mkianza kuwa mna comment mna comment mna comment, na maana ni dalili ya uoga. Kwanza na nyinyi mnaonifuata inbox, kila mtu una jambo lako unaleta inbox, pandeni hapa hapa, andika kabisa, Sama ninataka kuongea kitu, ndakupandisha. Mnakuwa waoga waoga tu, kila mtu ifikishe hii, ifikishe hii, sifikishi chochote. Kama wewe una kweli unaipenda nchi yako, njoo uzungumzie hapa. Sasa hizi nitapokea wanaozungumzia kwenye live tu, wa kwenye inbox, kwenye simu marufuku. Ukiniletea message yoyote inbox na kupiga nyundo. Sitaki nikuone. Sitaki dalili, sitaki mimi watu waoga. Yoyote anayeniandikia eti hebu ifikishe hiyo na kutandika juu kwa juu na kwenye live uji hapa. Ni ujinga. Njoo hapa au andika hiyo unachoandika, kiandike kwenye comment watu wasome. Haya mambo ya uoga uoga, ma message saizi si karibia 1000 ya nini? Majoga majoga tulimtu kama mambuzi mbuzi. Kama mimi nimetoa riski ya maisha yangu. Nina watoto. Nina watoto, mbona mimi nimetoa riski ya maisha yangu? Saizi wakinikamata si wananiua? Na sina kosa lakini wataniua. Lakini nyie mnakuja tu, hebu ifikishe hii, hebu ifikishe hii. Sitaki upumbavu huo sasa hivi. Sitaki, usije ukanitumia inbox chochote ambacho unajua unataka kuja kukizungumza hapa. Kizungumze hapa au panda kwenye live zile za nani? Kuna John anafungua live, kuna Malcolm anafungua live, kuna Scorpion anafungua. Panda kule, semea kule. Kama mnaogopa kufa mtaandamana. Kaeni hivyo hivyo tu. Kaeni hivyo hivyo tu, yawe yanacheka hayo majinga majinga kwenye malive yao hayo yanayosema kwamba kataa maandamano. Tusiogope. Tusiogope, tusijenge uoga. Kama unajijua unaongea mambo ambayo hayamchukizi Mungu, ongea. Ongea. Kama unajua hili jambo alimchukizi Mungu, ongea. Lakini kwa mwanadamu we pitiliza. Mwanadamu ana kitu gani? Anakaa miaka 70 tu anakufa. Awe rais, awe nani, mwanadamu anakufa tu. Ukijua hili unaliongea linamchukiza Mungu, usiongee. Kwa mfano wale UVCCM wanaongea machukizo ya Mungu. Wanaongea machukizo ya Mungu. Mungu alishatuambia usiue. Mungu alishasema usiseme uongo, usiibe. Sasa haya yote yako ndani ya CCM. Yako yote ndani ya CCM. Wanaiba, wanasema uongo, wanaua. Dhambi zote tatu hizi, na tena wanazitekeleza ipasavyo.
Wameua vijana wetu, wanasema uongo ya kwamba waandamanaji walikuwa wanafata mkumbo, waandamanaji walikuwa sio Watanzania. Hiyo ni nini? Ni amri ya Mungu ya upande wa uongo. Haya maneno nayoyasema mimi yanampendeza Mungu. Na kupiga nyundo, wewe unaosema usiwe mkali sana, na kupiga nyundo sasa ndio nakuonyesha sasa mimi ni mkali. Nenda Shakahola, umbavu nini wewe? Hiyo ndio system yangu. Andika na ajitokeze mwingine tena, andika mwingine tena, punguza ukali. Andika. Kwani mimi nakulazimisha? Mimi nakulazimisha uje hapa? Mimi naongea mambo mimi naongea ili kuwapa ujasiri. Sasa mnapokuja wote mmerundikana comment zote mnaniletea mimi inbox, mimi nifanyeje? Mimi nitaya control vipi? Njooni muandikie huko. Njooni huko. Mimi naongea hivi. Dhambi ya uongo, dhambi ya kuua, umeshanielewa? CCM hawakwepi. Umenielewa? Na ya kuiba hawakwepi. Wanaiba uchaguzi, wanaiba kula, wanasema uongo na wameua. Haya ni machukizo ya Mungu. Kwa hiyo mtu wa CCM amekaa upande wa shetani, anaongea machukizo ya Mwenyezi Mungu. Nyie mnaokuja kwenye hii live mnaongea yanayompendeza Mungu, no comment. Hata uje kwa mada gani, wewe huwezi kubishana na hii live. Live hii inaongea yaliyo ya Mungu tu. Inaongea yaliyo ya Mungu tu. Live hii inasema tutende haki. Live hii inasema tusiseme uongo. Live hii inazuia tusiue. Hii live inazuia tusiteke. Haya ni machukizo ya Mungu, ni machukizo ya Mungu. Kwa hiyo watu wa CCM wamechagua upande wa shetani. Hivi nani anayepanda hapa kwenye hii live akaongea uongo? Nani? Kila kijana anayepanda hapa anakuambia kwamba tunahitaji haki, uhuru wa kuongea, tunahitaji watu wasio naiba mali za serikali. Wamasai wamerudi, wameondolewa, wamepewa watu nani, wamepewa Waarabu. Tunaona wizi hapa, tunaona wizi mkubwa, eh? Tunaona mashirika mangapi yamevunja mikataba, mapesa yanaibiwa, wakina Lowassa amejenga sijui manini huku, wizi, eh? Haya, wameua kwa kuvunja rekodi. Leo CCM imeua kwa kuvunja rekodi. Unapokuja kuniambia kwamba vijana walioandamana kwamba eti na walikuwa wanafanya fujo, hapana, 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 hawajafanya fujo. Hata wale waliobeba mitungi ya gesi wako sahihi, nitawafafanulia. Hata hawa waliofika kuchoma wako sahihi, nitafafanua. Na kuja walioiba mitungi ya gesi. Mitungi ya gesi walioiba hawajaiba kama wanakomoa, wameiba kwa ajili ya njaa zao. Wekeni nani? Wekeni makopakopa. Machukizo ya Mungu yameanza kupiga bakora. Wameripoti Mungu yuko na sisi. Machukizo ya Mungu yanaonekana. Unapotoa nondo zinaingia kwa shetani. Shetani huwa anafadhaika. Ndio maana umeona wameripoti mara ya pili. Narudia, wale vijana walioonekana mwanzo wanachukua mitungi ya gesi ni njaa. Mtungi wa gesi shingapi? Mtungi wa gesi shingapi? Haufiki laki. Ni njaa. Kwa hiyo sisi mwijifunze, sio kwamba wale ni wezi, hapana, ni njaa, ni njaa, hawana hela, wana dhiki. Wakitengenezewa kwa mfano kama kule walipokuwa wanachukua mamitungi ni sehemu moja nje ya mji huko Kisesa, Kisesa wapi huko Igoma Igoma kule, kwa mfano kuna ardhi nzuri sana kule, kuna ardhi ya rutuba kule, kuna masehemu ya majeruba ya mpunga, kuna nini majeruba ya mpunga pale wakiyachukua, kuna sehemu ndefu kweli kweli ya kulima majeruba pale, na kuna ardhi nzuri kweli ile Kisesa Kisesa yote kuitafuta Magu pakubwa. Serikali inashindwa kuwatengenezea wale vijana mashamba endelevu, serikali inashindwa kuwatengenezea mashamba endelevu. Ile sehemu waliokuwa wanaiba mamitungi ya gesi, wangewatengenezea mashamba endelevu, wale vijana wasingeiba, wangepata hela. Mashamba endelevu maana yake nini? Maeneo yale ya Kisesa kilimo cha maembe kinalimwa sana, maembe mzizi. Yale maembe mzizi yakitengenezewa mashamba ya kudumu, mashamba ya kilomita 5, mashamba hao ya masaa 3, wanatengeneza huku miti na huku miti, gari inapita katikati kwa ajili ya mavuno. Yale maembe, vile viembe na wanaotoka Mwanza wanajua viembe vitamu vinatengenezwa kama wanavyotengeneza huku Ulaya mashamba ya maepo. Unatengeneza kilomita zako za kutosha, masaa 5 unaitafuta mpaka Magu kule mashamba. Vijana ikifika msimu wa kuvuna maembe, maembe tunayatafutia oda ya kuyauza nje. Kwa nini hapa Ulaya maembe mengi yanatoka Ecuador, Brazil, sijui wapi huko Amerika Kusini, wanauza kweli kweli hapa Ulaya. Sisi tunaferi wapi wakati matunda yetu yana ubora mkubwa kabisa? Parachichi la Tanzania ni parachichi kubwa kweli kweli. Viparachichi vya ovyo ovyo tu vya sasa wale vijana wangetengenezewa mashamba endelevu wakivuna, kwa mfano huku Nishawatolea mfano, wanalipwa mpaka euro 10 kwa saa wanaovuna mashambani. Sasa sisi kule nyumbani tukiwapa hata euro 5, euro 5 yani elfu kama ngapi? Kama 15,000, tuwape hata 10,000 tu kwa saa. Mashamba endelevu, shamba wanalivuna haba miezi miwili mitatu, tunawapa zile pesa. Mwaka unaokuja wanakuja tena shambani, zile hela walizopata hayo mamilioni yao, wakipata milioni 5 6, anaenda anafanya biashara zake, na tunawafundisha biashara za kufanya. Tunawaambia nenda mkafanye biashara za uzalishaji, msifanye za kuuza na kununua, kwa sababu hamna shule. Watanzania wengi hawana madarasa. Ukiwapeleka kwenye biashara ya ununuaji na uuzaji, hakuna Mtanzania anajua hiyo biashara hata mmoja. Mimi nawaambieni hapa, Watanzania wanaoiweza hiyo biashara ya kuuza na kununua kwa nchi yetu ni wanatoka mikoa miwili tu, no comment. Watanzania wanaojua kuuza na kununua wanatoka mkoa wa Kilimanjaro na Kigoma. Wengine waliobaki ni wabangaizaji tu, hawawezi. Nikizungumzia biashara ya kuuza na kununua na kusudia hii hapa, unanunua robota lako la mitumba la 300,000, unatakiwa uuze ile mitumba itoe 400,000, upate laki 300, urudi tena ukanunue utunze. Hawa Watanzania ambao hawatoki hiyo mikoa niliyoitaja, ngoma huwa nzito, lazima atakuwa na vikoba, atakuwa na kausha damu, atakuwa na vitu vingi. Mimi nawaambieni ukweli, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, tena mfanyabiashara mkubwa tu, na nimeanza kufanya biashara nikiwa na miaka 18, naijua biashara. Hawawezi wengi, wanafeli. Nilioanza nao mimi biashara kipindi niko bado mdogo, walifeli wengi njiani. Kwisha habari yao. Kutenganisha mtaji na faida kwa Mtanzania ni kazi ya ziada, lakini biashara ya uzalishaji wengi wanaimudu. Nikizungumzia biashara ya uzalishaji na kusudia nini? Nikizungumza biashara ya uzalishaji na kusudia kama ufugaji, unanunua kuku zako mbili ili upate mayai na vifaranga, uzalishaji tunasema hiyo. Nyingine ambayo unaweza ukaimudu Mtanzania, mfano nachukulia mfano, umenunua cherehani, ina maana ndio imetoka hiyo, wewe kazi yako kuziba viraka tu, unaingiza hela. Hizo ndio biashara wanazoweza wengi walio wa Tanzania wakipewa darasa. Nikikusudia hivyo utakuwa mnanielewa. Labda ununue mashine ya unga, wewe unaingiza tu, lakini ile ya ununuaji, yani kuuza na kununua, wengi hawaziwezi, na wengi wanafungwa jela, wengi wanakimbia madeni, wengi wanakopa mahela na kukimbia, na wengi wamekuwa weu. Mimi ndo nawaambieni, lakini kwa biashara za uzalishaji Watanzania wanaweza, kwa sababu hazihitaji elimu, zinahitaji mtaji wa wakati mmoja. Yani ndio niwapa mfano cherehani, mfano mashine ya unga, mfano umenunua labda mifugo yako, labda vifaranga ukakuza kinga ile vifaranga, saa nyingine uwe ukapata semina ya madawa na nini, sije vikapitiwa na ugonjwa vikafa vyote. Kwa hiyo nadhani mtakuwa mmenielewa. Kwa hiyo wale waliokuwa wanaiba mitungi tusiwaweke kwenye lawama, ni njaa na hawapangilii. Sasa unapokuja kuniambia kwamba ile mitungi ya gesi waliochukua wale inaweza ikalingana na ile bilioni 16 ya Angela Kizinga, ile bilioni 16 ya Angela Kizinga ni mitungi mingapi ya gesi waliokuwa wanachukua wale? Mbona wenyewe wahojiwi? Mnawahoji wa mitungi tu hao, mbona muwahoji? Tuacheni uchawa, tuwe tunatenda haki. Mfano ripoti ya CAG imetaja watu wengi sana wameiba hela. Nani anaiongelea? Hao wanaochamba chamba kwenye mitandao ulishaona wanaongelea ripoti ya CAG? Si wanaongelea mitungi ya gesi tu iliyo wanaongelewa basi kuchomwa. Nani anaiongelea ripoti ya CAG? Kwa taarifa yenu, ripoti ya CAG ni matrilioni na matrilioni. Sasa mnaongelea kama mtungi ka 40,000? Kweli kweli kabisa, kweli tunashipaza. Mnakuta mtu yumo kwenye live mishipa imekazana, wale ni wezi, wale ni vibaka. Hebu nendeni kwenye ripoti ya CAG tuone nani kibaka. Nendeni kwa Angela Kizinga muulize yale maskendo, mtapata jibu, mtapata jibu. Mnaouliza Abiri, Abiri yuko Sumbawanga, ameenda kufanyiwa usangoma, ameenda kurogwa kidogo. Labda niwe tuwaambie hivyo, maana nimechoka. Maji kidogo, baadaye nitakupandisha tena.
Asante.
Okay.
Asante Mheshimiwa Spika,
Okay, karibu shahidi.
na kushukuru sana.
Okay, subiri kidogo. Jamani, mwekeni basi huyu hapa followers basi 300 ili ashuke.
Mheshimiwa Spika, kabla sijazungumza nilikuwa nataka ni
Subiri shahidi, shahidi subiri. Jamani, huyu hapa mwenye bendera Trump, mwekeni followers 300 ili ashuke. Anataka followers kesho afungue live, kwa sababu live hizi zikiwa nyingi zinahamasisha, kwa sababu siku zimebaki chache. Mliopo hapa mwekeni nani? Na mnaoandika comment ya Abiri, Abiri nimemwambia Abiri yupo, ila ataanza kuingia kesho au atakuja baadaye. Kwa kauli yake alivyoniambia, anaweza akaingia kesho au atakuja baadaye. Nadhani aliwaambia siku 4 atapotea. Sijui mlisahau, lakini yupo, ila baadaye akija nitawaambia hapo kwenye comment mtamuona, ila baadaye atakuja. Karibu shahidi mwaminifu.
Kaka Sam, naona huyu Trump ashafikisha watu buku na washafika.
Okay, Trump ameshafikisha. Okay, basi Trump utashuka, ataingia John.
Nitachangia.
John naye anatafuta followers. Okay, endelea shahidi. Shahidi karibu.
nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nilitaka tu kabla sijatoa mchango wangu, ndio.
Ongea ongea.
Nilitaka ni kufahamishe wewe na umma wote, maana najua tunafuatiliwa na watu wengi, kwamba bunge letu hili si bunge tu kwamba la kipindi hiki cha mapambano, lakini niliomba pia lipate ridhaa ya kuendelea ama liwe bunge la kudumu hata wakati ambapo tutakuwa tumeshafanikiwa kuikomboa nchi yetu na kupokea katiba mpya, itakuwa jambo la kupendeza sana. Lakini pia kuongeza kwenye hilo, nilitamani kurudia rejea maneno ya kaka yetu Twaha hapa kwamba iwe vizuri kama tutakuwa tuna mada ambayo tunakuwa tunailenga tunaijadili, kwa sababu pia tunasikilizwa, serikali inatusikiliza, polisi wanasikiliza, jeshi linasikiliza, mawaziri wanasikiliza. Kwa hiyo tuwe tunatoa hoja. Kuna hoja zingine ambazo zitakuwa zinapata ufumbuzi baada ya kusikiwa kutoka kwenye bunge hili. Kwa hiyo mijadala yetu mikubwa basi iwe ni mijadala ambayo inabeba uzito wa yale ambayo tunataka kuyasema. Nitoe mchango wangu sasa kuhusu katiba, na mimi nitalenga kwenye katiba. Kwa nini tumefika hapa na watu wako tayari kuua, wako tayari kuteka, wako tayari kupoteza wenzao? Kwa sababu gani? Nilikuwa mimi kwa kutazama, tunahitaji katiba mpya na tuangalie pia katiba mpya ambayo itaangazia na kuzitazama nafasi za wanasiasa na mishahara yao mikubwa ambayo ni mishahara mikubwa ya kupindukia kimsingi, na hata mafao yao ni muda mfupi sana mwanasiasa anapata nafasi ya kutawala, lakini mishahara yao ni mikubwa na mafao yao makubwa. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya sababu kubwa sana kama ukiangalia vizuri ambayo inasababisha mtu yuko tayari kufanya kitu chochote ili tu abakie kwenye hiyo nafasi. Mimi kwa mawazo yangu ninafikiria sana kwamba katiba mpya ambayo tunaitaka basi iwe ni katiba mpya ambayo itapunguza hii nguvu ya kipato cha hawa watu. Kama ni mishahara iwe ya kawaida. Mimi nafahamu wakati mwingine tunawachagua wabunge wakiwa kabisa mtu wa hali ya chini. Kuna mbunge mmoja tuliwahi kumchagua wakati fulani, hali ya chini kabisa, na alifanya kampeni zake za mara ya kwanza alikuwa anafanya kwa kutembea kwa miguu, lakini baada ya kupata ubunge huyo mtu hata kumuona inakuwa kazi, yani anapotea. Kwa mimi nilipendekeza katiba mpya ambayo tunaidai sasa, ambayo ndio tunataka iwe katiba yetu, iwe ni katiba ambayo kwa mapendekezo yangu ambayo napendekeza na ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu ya bunge hili lina nafasi ya kuamua, kwa sababu sisi ndio tunaoiambia serikali kwamba tunataka nini. Katiba mpya ijayo, wabunge wawe wanaenda bungeni wanatumia mabasi. Kwa hiyo kama ni kutoka kwenda Dodoma, kutoka kanda ya Ziwa, basi lianzie Sirari, lipite Bunda, lipite Musoma hapo, lipite Bunda, lipitie watu wa Mwanza, liende lipite Shinyanga, liende lipite Tabora, lipite hivyo.
Nilikuwa nataka nini, mchangiaji Shahidi, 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 nikukosoe kidogo.
Naam,
Hebu jikite ka sentensi fulani, yani unawahamasishaje vijana kuhusu tarehe 9 ambayo ndo tutakuja kupata hayo unaoyasema?
sawa
Maana hayo unaoyasema bila kuwatoa watu hata hamna kitakachofanyika. Hebu jaribu kwanza, kama yule
sawa sawa
mzungumzaji aliyetoka anawatia maumivu wasikilizaji, wanajihisi kabisa bana, hii tarehe 9 lazima tutoke, kwa sababu watoto wetu wametobolewa macho, wametolewa ubongo na hakuna kosa, ni basi tu ni ile serikali imeziba masikio kujifanya kwamba hawajui wanachokitaka, na wakati wanakijua.
sawa sawa, okay, okay,
Vuguvugu hili limeanzia kwenye siasa za vyama vingi mpaka likafikia hapa. Lilianzia kwenye no election, ile nini ile no reform no election, baadaye ikabadilika ghafla baada ya serikali kuvifunga vyama ambavyo wanavipenda wananchi, wananchi wakakosa pa kupumlia, wakaona sasa hizi no election tuachane nazo, twendeni sisi kama sisi, tunaenda kufanya sisi kama sisi. Tukadai kwanza, kwa nini mnatuteka?
sawa.
Kwa nini mnatuteka? Alafu kwa nini mmeingia kwenye uchaguzi bila sisi? Kwa nini mmeingia kwenye uchaguzi wa peke yenu? Ndio kilichosukuma maandamano. CCM imefanya uchaguzi bila chama. Hauwezi ukaniambia uweke Chauma ambayo chama kina mwezi mmoja kikashindane na mtu ana miaka 64. Chauma imetengenezwa ndani ya mwezi mmoja, inaenda kushiriki uchaguzi na mtu ana miaka 64. Haya, futa mambo ya vyama, tuongee kitu kimoja. Hivi unaweza ukamweka mtoto wa miaka 64 na katoto kana miezi miwili, hivi unapata uwiano gani? Yaani ni Ulio dhahiri. Chauma walinunuliwa, ATC walinunuliwa, tulikuwa ina maana CCM ilikuwa peke yake. Ndio maana hamkusikia kampeni. Makonda nikiwaambia aligombea na nani mnaweza msimjue, nikikwambia nani sijui yani Babu Tale alikuwa na nani hujui. Sasa basi tuwapeni watu maumivu ili watoke tarehe 9. Kama hivyo nilivyoongea, inamsukuma mtu kutoka kwa sababu anajiuliza hivi hii CCM imeingiaje madarakani?
Sawa sawa.
Imegombea na nani? Lazima tarehe 9 tuende tu ili tujue huko mbele. Na kuongeza dakika 2 shahidi. Hebu piga nondo za kuhusu watu watoke tuone. Karibu shahidi.
Sawa sawa sawa, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo sasa tunatoka tarehe 9 kwa ajili ya kufanya marekebisho, na ndiyo maana tusifate upepo ule unaovuma. Wao wafanye vile ambavyo wanajitahidi kufanya, lakini sisi tunaenda kudai katiba mpya kwa sababu ya kutaka usawa. Kwa hiyo vijana wote, wazee wote, Watanzania wote tutoke. Kwa sababu gani? Maisha yanavyokwenda na hali ilivyo, kama nilivyosema, wanasiasa hawawezi kuachia, watafanya kitu chochote, watatumia vitisho vyovyote ambavyo wanaweza kuvitumia ili wabakie kuatamia yale mamali waliojilimbikizia. Na sisi tunataka mkate wa taifa uwe kila mtu apate nafasi ya kuushiriki, kila mtu apate nafasi ya kuushiriki. Kwa hiyo na mimi tu niseme Mheshimiwa Spika kwamba watu wako tayari kwa ajili ya tarehe 9, hata kama ingekuwaje, watu wako tayari na wameshajiandaa na wameshajipanga na hakuna kitu cha kuzuia. Kwa hiyo hakuna kitu kigeni ambacho serikali inaweza ikaja nacho ambacho mtu anaweza akasema ni kigeni. Tena wakati wa mwanzo ndio ilikuwa ngumu kwa sababu mambo yalikuwa mazito mazito sana, lakini sasa tuko tayari na tunachotaka, tunataka mabadiliko na tunataka tuipate katiba. Na nitaka tu nigusie kitu kimoja ili nishuke niwapishe wengine. Mheshimiwa Spika, nitaka nigusie kwamba Wizara ya Vijana ambayo wameiunda sasa hivi sio hitaji la wananchi wa Tanzania. Unajua wameweka wizara ya vijana wakifikiri kwamba labda vijana waliandamana kwa sababu wanataka matakwa tu au walikuwa wanafuatilia mambo ambayo yanahusu vijana. Maandamano yaliyokuwepo tarehe 29 yalikuwa ni maandamano ambayo yalikuwa yanadai ukombozi na uhuru wa taifa zima kwa vizazi vyake, sio kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo hata hiyo kamari ambayo wanacheza ya kujaribu kuwafata tu vijana haitafanya kazi, kwa sababu watu hawakutoka siku ya tarehe 29 kwa sababu ya kufuatilia matakwa tu ya kundi moja la vijana. Kwa tulikuwa tunataka haki kwa ajili ya taifa zima, hatutaki watu watekwe. Tunataka mtu akiwa na kitu azungumze wazi bila kuwa na shida, azungumze na kesho tumuone akiwa yupo mtaani, akiwa anaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa sababu nilikuwa nimejipanga kwa namna nyingine na mwelekeo uko kwa namna nyingine, naomba niishie hapo na kushukuru sana.
Asante. Asante sana. Karibu nani Zawadi.
Asante kaka Sama, habari.
Shahidi na kushusha chini hapo kidogo. Okay, karibu.
Kaka Sama, asante, habari yako. Ni kwamba yani mimi ninachosema kwamba mpaka sasa hivi kwanza watawala wametudharau, wametudharau kwa maana ni kwamba yale maandamano ya tarehe 29 kuna kauli nyingi sana zimekuja na hasa kubwa ambayo wanayoongelea mpaka sasa hivi wanatumia kama kauli za mabeberu, wanaharakati, watu ambao wanaoishi nje ndo wametushawishi mpaka sisi tukaingia kuandamana, na hatukuwa tunalijua tulitendalo. Yani hii ni kauli ya dharau. Maana yake ni kwamba yani hata sisi hatuoni yale maovu wanayotufanyia, hatuyaoni, yani hatuoni mauaji, hatuoni utekaji, hatuoni ufiraji, hatuoni kwamba kuna miundombinu mibovu, huduma mbovu za kijamii, hatuoni tunakunywa maji yanayochanganyika na wanyama, hatuoni mahospitalini huduma za afya zimekuwa juu, hatuoni huduma za mabarabarani. Sasa hivi barabara imejaa mashimo kila sehemu, barabara ni mabovu. Hatuoni yani shule zetu zimekuwa ni za tabu, huduma watoto wanakaa chini, watoto wanaandikia kwenye majivu. Yani ni kwamba hayo yote sisi hatuyaoni mpaka itokee.
Kwamba kuna mtu yani anatushawishi au kwamba tumelipwa pesa kwa ajili ya kuandamana. Huo ni ujinga na upumbavu. Jamani, sisi tunaelewa, msitambue kwamba sisi yani kwamba hatuelewi, tunaelewa, na ndio maana hata hii elimu ya kujua katiba imekuwa ni shida sana. Umeona jamani, ndio maana unakuta hata huyu Churakiziwi anasema kwamba katiba ni kijitabu, watu wanataka huduma ya maji, wanataka nini, wanataka nini. Kweli miaka 64 ya uhuru mpaka sasa hivi mnatuletea masuala ya maji, mnatuletea masuala ya shule, mnatuletea masuala nini, na bado hata ubora wenyewe umekuwa ni mbovu. Mnatengeneza hivi. Kwanza mimi nijiulize, kuna mradi gani wa serikali ulioanzishwa ukaenda katika kile kiwango ukasema hiki kimekamilika? Zaidi mradi unatengenezwa, lakini mradi huo unakuwa una matatizo bado. Mradi umetengenezwa una kosti billions ya pesa, trilioni za pesa ambazo wenyewe mnakuwa mnazitaja kila siku, lakini huo mradi hauweki, yani hauko katika kile kiwango. Nenda SGR kila siku, yani wewe uko katika usafiri unashikilia yani wewe kutoka ni, yani kufika sehemu ni majaliwa, unaingia kwenye usafiri, yani wewe ile tia maji, huna uhakika kama utafika salama, huna uhakika kama utafika kwa wakati. Shirika la ndege hilo hapo mmekwama sasa hivi tunaona yani hakuna kitu ambacho kimefanywa na serikali ambapo tukasema kimekwenda bila kuleta changamoto yoyote. Mnatengeneza kitu afu mnatengeneza tatizo kwamba yani ni upigaji upigaji upigaji. Jamani, tumechoka, tumechoka. Hiyo katiba ambayo mnarekebisha rekebisha vipande vipande kila sehemu kila sehemu, hiyo katiba yenyewe kwanza tumeshaichoka. Katiba toka mwaka 77 katiba tumeichoka, hatuitaki katiba ambayo nyinyi mnataka kwenda kutuletea kwa hizo siku zenu za 100 za mwanzo. Katiba lenyewe ndio inaenda kupitishwa na ili bunge lenu la familia, ndugu jamaa na marafiki. Katiba hii inaenda kupitishwa na machao waliojaa bungeni, katiba ambayo itaenda kuwanufaisha nyinyi, katiba ambayo sasa hivi mnaona hizi maiti zimeanza kupiga chafya, mnakwenda kutunyamazisha. Tunataka katiba tunayoitaka sisi itakayojali maslahi ya kila Mtanzania, katiba inayoenda na matakwa yetu, inayoenda na wakati.
Yaani ni upigaji upigaji, jamani, tumechoka, tumechoka.
Amwezekani mnakwenda na swala sijui la dira ya miaka 50, eti mnaenda na dira miaka 50, dira ambayo anakwenda Wasira ambaye mwenyewe hata hajujui kajujui kama na miaka hata 15 ya kuishi mbeleni. Dira inaenda kuwekwa, inaenda kutungwa na wazee, dira ambayo inaenda inaweka matazamio ya miaka 50 mbeleni, alafu akatoa tuna katiba ya mwaka 77 ambayo katiba ni mbovu kuliko maelezo. Jamani, tumesema haya yote tunayoyapigania, tunajielewa na tunajua haki zetu, tunajua tunataka taifa letu lielekee wapi kwa ajili yetu sisi na vizazi vinavyokuja. Hatutaki kuwa wazembe tena, hatutaki kuja kulaumiwa na watoto wetu huko mbele. Tunajitambua kabisa. Tarehe 9 hata mpitishe sijui nani, hata muite, hata atokee malaika sijui nani aje kusema kwamba hamna kuandamana. Tunatoka tarehe 9 Disemba, tunatoka na hakuna kulizuia. Taifa ni la kwetu wote, rasilimali ni za kwetu wote, hakuna mwenye hatimiliki na hii nchi, wote ni wanufaika. Kwa hiyo kama nyinyi mnaandalia watoto wenu, maana sasa hivi mnaona hivyo vitoto kama kitoto cha Mwigulu Nchemba pale kinasimamishwa CCM hoye, maanake ni kwamba kale katoto ndo kanaandaliwa kaje kuongoza watoto wetu huko mbeleni. Huyo sijui nani nani, huyo anatoka sijui anaitwa huyu nani Ridhiwani anazungumza sijui kitu gani kitu. Yani watu wanatuonaje hivi? Mnatuchukuliaje sisi? Au mnaona umwenge wenu wa uhuru mnavyotupitishia kila mwaka kuja kuturogaroga, mnaona kama ndo tutaendelea kuwa mazezeta mataira, kwamba tukae tu kama masisimizi, kama maiti, tuone tu mnavyochezea nchi zetu, mnavyotugeuza geuza kama chapati. Sasa hivi tumeshaamua tarehe 9 mtu uwe wote, na hatutakubali damu za wenzetu zilizopotea zikaenda bure. Ile damu ndio imetuongeza spirit na uchungu kwa ajili ya kwenda kulipigania taifa letu tarehe 9 Disemba.
Wewe Hilda nakutoa hapo.
Vyovyote vile.
Wewe Hilda nakushushwa sasa hivi. Wewe sasa umeomba panda, lakini una mambo mengine. Umeweka kikombe live itashuka. Hilda, toa kikombe. Hilda. Sasa wengine mnakujaga mnabonyeza request afu hata hauna mpango na sisi. Endelea, malizia dakika moja.
Kaka Sama anamalizia ni kwamba yani sasa hivi sisi tunakuja tarehe 9, tuna matakwa yetu ya kimsingi, tunataka katiba mpya, yani katiba mpya isiwe kama hisani mtu ajitokeze tu tutawapa. Hakuna, tutaki ya kupewa, tunaitaka sisi, tunataka sisi wenyewe ni nani atakayeongoza katika kupatikana hiyo katiba mpya, na tunahitaji sisi maoni ya vijana, maoni ya kila makundi yasikilizwe, ndo tunaitaka sisi. Leo hii mnakuja hapa kila wizara, jamani, wanatoka huyu waziri wa vijana saizi anatoka kuhangaika kukutana na vijana. Kesho na kesho kutwa, Agma, naomba zima maiki yako, funga maiki yako we Agma. Leo hii Agma, funga maiki yako. Jamani, ukipanda juu hapa, cha kwanza Maiki yako, baada hapo unapewa nafasi na wewe utasikilizwa.
Sasa sijui labda kuna wengine wanakuwa labda wanajuaga kubonyeza request, labda ni sijui ni nini. Kama huyu yani amepanda hana time na sisi kabisa, yani hayupo ni kwamba hayupo,
Hebu huyo Agma mshushe basi kaka Sama, alafu atapanda. Umeona?
nishamshusha.
Namalizia.
Siwezi kumpandisha tena kwa sababu kwani yeye si anasikiliza kikao kinavyoenda.
Kwa hiyo tunaona kaka Sama hao, yani hawa watu nao wanavyoingia.
Endelea.
Ukiingia hapa jamani, cha kwanza zima maiki yako, subiria, utapewa nafasi, utaongea. Ni hivi, ametoka huyu sijui nauka sijui nani vijana. Unajua wana kama wanatutekenya hivi. Kesho na kesho kutwa kuna huyu mama sijui anaitwa nani huyu, anaitwa nani huyu, huyu wa Gwajima huyu mama ambaye anaonekana kama watu wanajifanya kama na ushawishi. Leo hii ataambua kutane na wakundi ya wanawake kwa sababu ndo wizara anayoshughulika nayo. Jamani, wakina mama kama mpo hapa mnanisikia, wakina dada, hebu huyu kama itatokea watakuja na watakuja, acheni kwenda kuwasikiliza. Hebu tufikirie, tubebeni ule uchungu. Yani hata kama wewe hakuna mtoto wako, hakuna kijana aliyefariki, lakini ni Watanzania na unafikiria ule uchungu namna gani wewe umezaa mtoto anaenda kuuliwa kikatili, anatolewa matumbo, anapasuliwa vichwa. Hebu acheni hizo, ni propaganda. Utasemaje ulaji uli kitimoto alafu unaenda unakataa mafuta yake? Maanake kama wewe unaenda kumsikiliza ile wizara alafu unasema Samia umtaki, hivi kweli utakuwa una akili? Unasema Samia umtambui kama rais, alafu hawa vibaraka wanakuja unawasikiliza. Maanake ni nini? Maanake yule katumwa anakuja kusafisha njia ili yeye aje tu apite. Wanakuja kupima upepo. Hata kama utapewa mic eti ongea, wakina mama mna shida gani? Wanawake mna shida gani? Hakuna. Wewe una shida gani? Mwambie mimi shida yangu, wewe mimi nataka wewe uondoke. Na kwa nini usogee pale? Kama sasa hivi focus yetu ni tarehe 9, ni hivyo. Akija hata kama watafanyaje, tusiongee hivi vishida vidogo vidogo. Eti useme sijui kitu gani tunataka, sijui mama lishe, tunataka mitaji, sijui tunataka nyoko. Achana na hivyo vitu. Wewe sasa hivi wakina mama, wakina wadada.
Nataka nikwambie katika maisha haya mtu na mtu ndiyo maisha yenyewe. Wamama tuamke, tulie kwa ajili ya hizi damu zilizomwagika ya vizazi vyetu. Tumeuliwa watoto wadogo, umri mdogo, watoto wa kiume. Tumeteseka kuwalea na kuwasomesha. Tumekula mboga mboga ili tuwalipie ada, na wakati mwingine hata tuligombana na waume zetu kwa ajili ya watoto, tuliwatetea, tulikumbatia. Leo hawapo. Mama, unapata raha gani kukaa nyumbani? Unapata raha gani usitoke wewe tarehe 9? Taifa limeteketea, hatuna tena. Wamama tutoke, wamama usikubali kubaki, binti usikubali kubaki, tuwe mstari wa mbele. Mungu ametuamini sana sisi wanawake. Katika Zaburi anasema wanawake ni mashujaa, wanawake ni mashujaa. Akisimama hakuna naye. Sikiliza, huyo mnayemwona huyo guys huyo pamoja na ugaizi wake, huwezi amini anapigishwa magoti na mtu anaitwa mwanamke. Mwanamke ndiyo kiumbe pekee akiamua jambo lake hakuna anayeweza kumzuia, ni mwanamke. Kwamba hata baba akisema hakuna fulani kumpa kitu fulani, mwanamke anaweza akamwita mtoto wake akampa ndoo kachote maji, kumbe ndani kaweka mkate, mtoto akala. Wanawake huwa tunaweka vitu vyetu, tunajua. Sasa hiyo nguvu kama tunaifanyaga huko, tutoke tukaionyeshe tarehe 9. Usikubali mwanamke mahali popote ulipo, tutoke tarehe 9, tutetee damu za wandugu zetu, tutetee damu za waume zetu, tutetee damu za watoto wetu. Mungu awabariki. Asante kaka Sama.
Okay, asante sana, asante sana Rivido, asante sana. Okay, basi nakushusha. Karibu Da Scorpion.
Asante sana kaka Sama, habari zenu kaka Mwaipaya na wengine katibu wote, habari zenu wa Tanzania. Mimi bwana, kwanza napenda kuwapongeza Gen Z, mpo vizuri, nimeona mabango, Mungu awabariki majenzi wote. Ila tu mimi napenda kuambiani kwa sasa hivi tungeshinikiza sana serikali ilikuwepo madarakani itoke. Hawafai kukaa, hawafai kuombwa chochote, hawawezi kutupa katiba, hawawezi kutupa chochote. Hawa ni watoa, ni wauaji, wakatae wameua, wakubali wameua. Tunajua wanakataa mauaji kwa sababu wanaona kesi imewashinda sana, imewabana shingoni. Gen Z, ombi letu kubwa, waachie nchi. Hawa hata tukiomba katiba hawatupi. Tumeomba mara ngapi? Sijui tunataka katiba, sijui tunataka nini. Hawa sio kuambiwa tunataka hiki. Hawa ni waachie nchi, tupate serikali, tupate viongozi wa mpito, tutengeneze wenyewe katiba. Hawa wakiwa wametoka, hawa Tuambie tunataka katiba. Hawa hatupi chochote. Mabango yetu ni stop kutuua, stop utekaji, Samia must go. Lazima tukaizike CCM. Lazima watoke kwenye ikulu yetu tukadeki damu za ndugu zetu. Hawa sio wa kuombwa kitu. Hawa sio wa kupelekewa ujumbe. Ujumbe wameshaujua, wanajua kila kitu. Wasitujie na serikali ya mseto, wasitujie sijui na nini. Hawa si wa kuombwa kitu. Wao ni vyura viziwi, wao ni wauaji. Ni kuwashinikiza watoke kwa raha zao, tuweke viongozi ambao kwa mpito, tuweke kiongozi kwa mpito, tutengeneze katiba. Katiba hatutaki katiba ikae na majenzi, kila Mtanzania achangie kwenye katiba hiyo, tukubaliane kwa pamoja, iwe katiba inampa faida kila mtu. Hawa tu wabebe mabango, si tunataka si katiba mpya. Hawa sio kutupa katiba jameni, hawa sio, hawa wataki, hawa wataki katiba, hawa wataki chochote kwetu. Hawa wanataka waendelee kutuua, hawa wanataka waendelee kukaa Ikulu, hawa wanajilinda, hawa wanajilinda jamani. Hawa sio wa kuwadai kitu, hawa ni kuwashinikiza watoke, waachie nchi yetu. Asanteni sana.
Sasa Scorpion, nikuulize swali kabla hujaondoka.
Niulize kaka.
Tunawashinikizaje sasa, yani ili kuwashinikiza sababu wao
Tunabeba mabango, hatuwataki watoke kaka Sama. Wao nafikiria wanaweza kutupa katiba.
kwa hiyo yani ndo nataka uwafafanulie watu ili watoke.
Tunaandika katika mabango yetu, hawa tunawataka wajiuzuru, waachie nchi. Samia na kundi lake wote watoke, hawafai. Hawa sio viongozi, hawa sio kuombwa kitu kaka Sama. Hawa tumeshawaomba sana hawa.
Kwa hiyo tunawatoa kwa mabango au inakuwaje? Labda uwafafanulie watu waelewe.
Tunawatoa kwa mabango, tunaandamana ili watoke waachie nchi, tunaandamana ili watoke waachie nchi kaka Sama.
Haya ndo tumeshaandamana, ndo tumeshaandamana na mabango tumeshika.
Hatutoki hapo. Neno letu moja tu, waachie nchi basi.
Tunakwenda kuwatoa, yani tunakwenda yani uwafafanulie watu waelewe.
Hawafai kuombwa kitu.
Tumeshashika mabango Samia must go, tumeshaingia barabarani, tunakwenda kuwaondoa kwa namna gani?
Sawa. Tunaenda kwenye ofisi za Yuni, tunaenda bandarini, tunaandamana kwa shinikizo watoke.
Sababu
Wewe unafikiri kaka Sama wakija wakisema tunawapa katiba mpya, ina maana tunaacha endelee kukaa Ikulu?
labda mimi nikuongezee sasa, mimi ndo nikuongezee sasa ili watoke kwa shinikizo, nikuongezee nyama ili watoke kwa shinikizo.
Niongezee kakaangu.
Na maana tukishaingia barabarani tusirudi nyumbani, tusirudi nyumbani.
Asante. Ndio, asante.
Tukirudi nyumbani hatujafanya lolote.
Asante kaka Sama, umenielewa. Hawa sio kuachiwa nchi, hawa ni wauaji, wameua. Hawa watoke wote, mpaka wajumbe wa mitaa, serikali za mitaa, mitaani, hawa wote watolewe hawa. Tutapata viongozi wenyewe wa Tanzania, tutachagua, tutaweka wenyewe katiba, tutaweka kila kitu. Wao wakiwa wameachia nchi yetu, hawa watoke, wauaji watoke.
Wamesha kuelewa. Huyo ni dada Scorpion, nadhani mnamfahamu tangu kile kipindi cha yale mauaji ya tarehe 29. Ni watu ambao wana machungu na nchi yao, ni mtu ambaye ni dada ana machungu na nchi yake, wanaojitoa muhanga kwa nchi yao, kwa sababu kuikomboa nchi hatuwezi tukaikomboa wote, ni wachache wenye misimamo. Ndio nimetoka kusema hapa, kuna waoga wengi kweli kweli, kazi yao kunifuata tu inbox, kaka Sama, hebu kiongea hiki, ongea haka, ongea haka, njoo wewe ongee. Siku tukianza kupewa Watanzania hela za bure na wewe utakuwa unapokea. Njoo tuongee wote tupambane. Okay, huyo ni dada Scorpion, nadhani mnamjua, dada wa manyundo yake, na akipiga nyundo anapiga kweli kweli. Hapo nilikuwa tunamchemsha tu, lakini tunajuana vizuri. Tumeanza hizi harakati siku nyingi, na mwanzilishi wa hizi harakati alikuwa ni kaka Mwaipaya pamoja na kijana mmoja alikuwa anaitwa Nkobe. Kwa hiyo hawa wanastahili pongezi sana sana sana. Msione mpaka tumefikia hapa, lakini mwanzilishi mkubwa tulianzia kwa Mwaipaya, tukianza na nondo za kesi za Lissu, ndio imetufikisha huku, na kilitufikisha huku kitu tulivyojitoa kwenye mambo ya vyama, ndio tukafikia hapa. Baada ya Chadema kufungiwa kila kitu, wasishiriki chochote, tukasema basi tulieni kwanza Chadema huko, acha tuingie sisi wenyewe mtaani. Kwa hiyo tumpongeze sana huyo blaza Mwaipaya, alikuwa anajitoa mwanga kwa kweli, maana yake kukaa unaongea hivi riziki ni riziki, kuriziki maisha hivi tunapoongea na riziki maisha. Okay, karibu katibu, karibu.
Ya, asante sana kaka Sama. Mimi katibu wa Gen Z, bwana msemaji wa chini chini huku. Shukrani sana kwa nafasi, asante pia kwa kuendelea host live kama hii, najua ninahatarisha usalama wako. Asante pia twa Mapaya pia nakufuatilia sana kwenye mitandao yako ya kijamii pamoja na nondo zako tunafuatilia sana. So mimi cha kwanza napenda kuwaambia tu Watanzania wote pamoja na Gen Z kwamba maandamano hayo yapo na tutoke tukaandamane, kwa sababu sisi tumeita maandamano ya amani.
Na tumeona viongozi wote ambao wamekuwa wakiongea kwenye au wanaojiita viongozi wamekuwa wakiongea kwenye miazara yao, wakiongea kila sehemu, wanahimiza amani. Lakini sisi pia maandamano yetu ni amani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaenda kuandamana kwa lengo la kufanya fujo. Wote tunatoka tunaenda kuandamana maandamano ya amani. Zile ambazo wao waliziita fujo yalikuwa ni matokeo baada ya wao kuonyesha viburi, kutotaka kusikiliza wananchi wao. Lakini hakuna mtu ambaye anatoka nyumbani kwake anasema mimi naenda kufanya fujo, lakini wote sisi tunadai haki. Sema kwenye nchi sasa ambayo tupo sasa hivi, mtu ukidai haki unaonekana wewe ni mfanya fujo. Sasa pili, mimi nikawa nataka niongee na vijana wenzangu pamoja na Watanzania. Serikali ambayo imejiweka madarakani imeshindwa kujibu hoja. Mtu leo hii watu wote ambao tunawaona wana comment ovyo ovyo vya account fake kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakitufuatilia kwenye inbox zetu, wote hawana hoja. Wakija na maongezi yao sana sana kuhusu amani. Nani ambaye anataka amani ambayo una amani wewe, lakini ndani kwako kwenye mfuko wako huna hela ya kula? Leo hii amani wanaoitangaza wanaweka vifungo vya ndani, watu kae ndani kipindi hapo watu nataka tukaandamane, muda ambao wao wana uhakika wa kula hata miaka miwili. Wewe ndugu yangu Mtanzania, una maisha gani? Una maisha nani ana uwezo wa kukaa ndani siku mbili bila kutoka kwenda kufanya shughuli zake ili ale? Haya, wakaambiwa hoja ya kwenye ajira, vijana wengi ajira hawana. Hakuna leo hii katika kampeni ambazo walikuwa wamefanya kampeni za kiini macho, hakuna hata kiongozi alisimama akazungumza kuhusu kupigania maslahi ya vijana kwenye swala zima la ajira. Hakuna kiongozi alisimama kupigania maslahi ya vijana wenzetu ambao wanafanya ajira zisizo rasmi viwandani. Watu mpaka leo viwandani wanalipwa shilingi 5,000, shilingi 4,000, shilingi 6,000. Hakuna kiongozi ambaye alisimama akasema tunataka tuwe na uwakilishi wa vijana. Waliibuka tu akaja na hiyo wizara yao akamweka yule motivation speaker kujifanya kwamba anakuja kuna yule ndo alikuwa mtu wa kwanza ambaye leo wanamuita waziri wa vijana, alikuwa ndo mtu wa kwanza anahimiza watu wajiajiri. Yeye mbona akaenda kuajiriwa? Kama kweli kujiajiri kwa muhimu, kwa nini yeye kaenda kuajiriwa? Kwa hiyo sasa mimi nataka niseme tena na vijana wenzangu, kwa sababu ili swala vijana wengi wanalichukulia kama sisi vijana ni waharibifu. Vijana sisi waharibifu. Tukipewa fursa sisi tunaweza kufanya shughuli zetu tukaachana masuala ya maandamano. Lakini kwa fursa zipi ambazo tunazo? Leo hii maendeleo ambayo wanakaa kina Msigwa, huyo anajiita Mwigulu Nchemba, wanakaa wanasema nchi na maendeleo. Maendeleo gani? SGR nisaidia mimi nini? Mimi kijana ambaye sina ndugu Dodoma, sina ndugu Morogoro, ila napambana maisha yangu Dar es Salaam. Hizo ndege walizonunua mimi zinanisaidia nini kama sina nauli ya kupanda ndege? Anaweza kupanda mtu wa juu na mtu wa chini. Kazi sina, anapanda vipi hiyo ndege? Hayo madini ambayo wanaiba kila siku mimi yamegusa wapi? Hamna mtu alogusia kuhusu bima ya afya kwenye maongezi yao. Hakuna mtu ambaye aligusia unafuu wa matibabu. Leo hii nyewe kina mama, mama zetu, dada zetu, mnaona vifaa vya kujifungulia hospitali, kifaa hadi ukiwa na shilingi 7,000 8,000 unapata vifaa kwenye maduka ya jumla ya Wahindi Kariakoo. Lakini serikali sio ya kushindwa kusema kutoa vifaa vile bure kwa kina mama kujifungulia hospitali. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anapanga haya maandamano, sisi tumepanga maandamano, vijana tulishauriwa maandamano, tuna hoja, tunatakiwa tusikilize hoja zetu. Hoja hizi sio kwa watu wa serikali tu, hata kwa watu ambao mpo humu mitaani, watu ambao mpo kwenye hizi space ambao tunazungumza, tunahamasisha maandamano. Hizi hoja natakiwa ziwaingie akilini. Anapotoka Kakatwa kusema kuhusu swala la katiba mpya, amaanishi kwamba katiba ibadilishwe wale wakiwa madarakani. Katiba inatakiwa ibadilishwe. Cha kwanza, inapobadilishwa katiba itamfanya yule rais ashtakiwe kwa makosa ambayo ya kivita ambayo ameyafanya, uhalifu dhidi ya binadamu. Itawafanya wale wezi wote wawajibishwe, lakini katiba iliyo leo hawawezi hawa watu kuwajibishwa. Kumradhi, hawawezi kuwajibishwa hawa watu. Tunawajibisha vipi? Katiba mpya hatuna. Anaponyanyuka bwana Kakatwa anasema kwamba tutoke kwa amani, tusifanye vurugu. Maana yake anapotoka Sama atuambia tusifanye vurugu, kwa sababu wengi wao wanaotoka mbele leo wanatumia kugeuza ile maandamano tuliofanya mwanzo kama ni vurugu, wakati wao ndio walikuwa wa mwanzo kuleta zile vurugu. Unakuja unapompiga mtu risasi ya mguu, unampiga mtu risasi ya kichwa wakati anadai haki. Hizo ndio vurugu ambazo wao walizileta. Kwa hiyo mimi nawahimiza vijana wenzangu, nawahimiza tena. Mimi nimekuwa sijaanza kufanya live, nilikuwa nimepanga kwanza niwe nafanya hizi live pia, natoa hoja za vijana, tuangalie tunafanyaje kama vijana wa kwenye taifa, kwa sababu sasa leo hii kijana kama mimi wa maskini sina hata ile nafasi ya kusema nitakuja kesho nitakuwa mwenyekiti wa mtaa. Sina hata nafasi ya kusema na mimi kesho nitakuja nitachangia jambo kwenye kuwa mbunge angalau wa kuwakilisha vijana wenzangu, kwa sababu leo hii mtoto wa Mwigulu Nchemba, mtoto wa hao wanasiasa ndo wanaandaliwa wao waje kuwa wabunge. Mimi na wewe kijana mwenzangu, lini na sitapata uwakilishi wa kwenda kuwakilisha wenzetu kama sio kutoka kwenye maandamano tukadai haki, watu tutoke tuzungumze, tutasikilizwa. Lakini mimi na wewe leo lini? Leo lini mtoto wa Sama, leo lini mtoto wa Twa naye atatoka akawa hata mjumbe wa nyumba kumi kama wote wamejaa CCM, akaongee na yeye angalau afikishe wakilishi wa vijana. Ukiangalia mitaani watu wote wana njaa Kasama. Ukiangalia mitaani vijana wenzangu wa Tanzania, watu mitaani wana njaa, watu wana njaa. Mimi roho inaniuma sana, unakuta Sama anazungumza sema Watanzania Tunaishi kwa kuuza sumu ya panya. Hiyo ni very very shame, ni aibu kwa nchi kama Tanzania, kijana ambaye ana degree anakuwa winga. Ni aibu kwa nchi kama Tanzania, kijana ambaye angalau ana certificate kamaliza form 4 anajua kusoma na kuandika anakuwa muuza sumu ya panya. Mtanzania utawishi vipi kwa kusevu shilingi 2000? Wao wana magari, wanaendesha magari, amani wanaitaka wao ili waweze kuendesha magari yao mazuri. Ndugu zangu, kwa mimi niendelee kuwaomba tutoke tarehe 9 tukadai haki, tutoke tarehe 9 tukadai mabadiliko kwenye nchi. Najua ni ngumu, sio rahisi, lakini tunapotoka kwa wingi, tutapotoka kwa wingi na mabango, na tusipofanya fujo, mtu yote atakayefanya fujo kama alivyosema tu, amchukue mweke kati, twende naye huko mbele kwa mbele. Kama ukiona mchukue anayefanya fujo, mpeleke kwa polisi, mpe bwana, huyu anafanya fujo, si maandamano yetu, yeye ni haki. Tuone kama kuna polisi atapiga risasi. Kwa mimi nipende tu kumwambia kaka Sama aendelee na moyo huu, na sisi tutaendelea kupanda. Jana nilipanda sema sikuweza kuzungumza kwa sababu nilikuwa na dharura, lakini ningeomba pia kama watu mtaweza pia hata kunifollow kwenye account. Soon naweza kupanda live, lakini siku si nyingi na mimi nitakuwa napanda live kila siku kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha vijana wenzangu. Sisi wengi tunaodai haki tuna hoja, lakini serikali imeshindwa kujibu hoja. Leo hii hoja kutaja idadi ya wenzetu waliokufa kwenye yale maandamano imekuwa ni tatizo, ni jambo ambalo unaweza katoka mochwari zilijaa mochwari za kwao wao, polisi waliokusanya mili ni polisi wa kwao wao, magari yaliyobeba mili ni magari ya kwao wao, amri ya kuua watu ilitoka kwao, lakini hata kutoa ile idadi hata ya uongo basi kusema walikufa watu 20 wameshindwa. Leo tuna serikali ya namna gani? Unaona? Kutoka tu kusema walikufa watu 200, hata kama uongo waongopee watu, walikufa watu 500 wameshindwa. Kwa sababu gani? Kila mtu anamtupia mzigo mwenzake. Hatuwezi kuwa na taifa la namna hii. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo leo hii mtu mwenye miaka 70, mtu mwenye miaka 90 anakaribia 90, mtu kama Wasira anakaa ana uwakilishi, anamwakilisha nani yule mzee pale bunge? Kijana sisi nani tumempata? Unapata mbunge anatoka Dar es Salaam, mtu kama Basi Tarimba anaenda kuisemea nini yule Kinondoni? Mtu ambaye kesho anamwandaa mtoto, mtu kama Mwigulu Nchemba au viongozi wanaandaa watoto wao wawe viongozi, hawajui shida, wamekuwa kwenye maisha mazuri, hawana njaa, hawajui hata kulala njaa kunafananaje. Anaendaje kumsemea mtu kama mimi wa hali ya chini kwamba maisha ya kulala njaa ni magumu? Kwa nini sisi vijana tusipate na sisi hiyo fursa, watoto wa maskini nao wakapata hata hiyo fursa kuchaguliwa, hata kama sio kwenye CCM, kwenye hivi vyama vingine, kwa nini wasipate na wao fursa ya kuchaguliwa? Kwa sababu wanajua njaa ya Mtanzania iko wapi. Sisi mitaani tuna njaa. Mimi siachi kuongea. Ilala nazungumza kila siku na vijana wenzangu kwamba sisi tuna njaa, tukiwa tutoke tukaonyeshe hii njaa yetu sisi iko vipi. Lakini leo hii sisi tunakaa wa maskini vijana, kazi zetu sisi ndo hizi za umachinga, kazi zetu sisi ndo hizi kuuza sumu ya panya, kazi zetu sisi ndo hizi uwinga. Tunaambiwa bodaboda wanaitwa maafisa usafirishaji. Maisha gani ni kuendesha bodaboda? Bodaboda inatakiwa usafiri wa mtu binafsi, sio kazi ya kusema mtu anafanya kazi. Kazi gani ni kijana Kitanzania unakubali unaitwa afisa usafirishaji, unaendesha bodaboda? Bodaboda ni nini bodaboda jamani? Kwa hiyo vijana, mimi naomba tuwe na uchungu na hili taifa, kwa sababu wale wenzetu hawana uchungu kabisa na hili taifa. Wao wanachoangalia ni kulinda nafasi zao. Leo hii inaonekana ngumu kuwatoa madarakani kwa sababu wameweka mizizi kwamba wakitoka wanajua watapoteza kila kitu. Sisi wa Tanzania hatuna kitu cha kupoteza katika nchi zaidi ya kugain. Hiyo keki ya taifa hata kama hatuwezi kuipata wote. Kiongozi gani mmemsikia nyinyi vijana wa Tanzania? Mmemsikia kiongozi gani akizungumza hata unafuu katika bima za afya? Leo hii hospitali zote unaenda Panadol unatakiwa ununue. Unaenda kununua paka unaenda kununua paka ile dawa ya kutuliza maumivu tu unatakiwa ununue. Dawa ya malaria unanunua, kati zamani zilikuwa bure. Unaenda ukanunue. Haya, kwenye kero za maji leo hii Dar es Salaam ile sehemu kama Kimara, Ubungo, paka Kariakoo, Msasani wanapokaa mabosi hakuna maji. Tabata ile yote ukipita Kinyerezi, Tabata Kifuru, ukipita Mbezi, ukipita huku kote watu wananunua maji dumu mpaka shilingi 5,000. Lakini hayo yote anakuja mtu amelipwa shilingi 2,000, tena kijana na akili zake timamu, anasema tunataka amani. Amani na una njaa? Nani asiyependa amani kwenye taifa lake?
Nani
Sisi wenyewe tunataka amani kwenye taifa letu.
katibu, ninataka kuuliza swali. Dumu la maji 5,000, dumu la maji 5,000
Karibu kaka. Watu wananunua dumu la maji mpaka shilingi 5,000. Magari ya maji kama
na bili ya maji shilingi ngapi? Kama dumu mnanunua 5,000.
bili ya maji leo hii mtu ananunua dumu la maji shilingi 5,000 kaka Sama, huko Bonyokwa ndani ndani leo hii huko Bonyokwa ndani hii Ilala yenyewe sometimes maji ya Dawasa kwa mwezi maji yanatoka mara moja, na maji unakuta yanatoka usiku wa manane. Wale wenye magari yanayouza maji ndo hawa hawa watu wabunge, madiwani ndo wanamiliki yale magari ya maji. Kuna kipindi maji yanafika dumu shilingi 5,000, dumu shilingi 1,000, mtu ananunua dumu la maji, na wote sisi tunaona sawa.
Kwa hiyo ngoja nataka nijue hapo.
Sasa mtu kama yule kutoka ndio
Kipindi mnanunua dumu 5,000 na yale mabili yanayokuja kule yanakuwaje? Inakuwa kipindi hamna maji wanaandika empty au deni liko pale pale?
Bili inakuja, mita anasoma mita, hawaachi kusoma mita Sama. Sama huku watu hawaachi kusoma mita, mita kila siku zinasomwa. Mimi kuna kipindi nishamwambia paka mzazi wangu mita bila maji zinasoma.
Yaani mita bila maji.
Kama mshawahi kupata mashahidi kwa watu ambao wameishi Dar es Salaam, wanaweza kukwambia.
Maisha.
Unaona?
Sasa angalia utofauti Utofauti sawa nchi ambazo zinapenda raia wake. Kuna kipindi cha corona, kuna mtaa mmoja nilikuwa nakaa mimi, lilianguka mti mmoja ulianguka ukaharibu si kitu gani, bomba yale yanayokaa kwa juu yakapasuka. Wanakuja kwenye nyumba cha zile message kwamba tutakata maji siku mbili, alafu unakuja unaulizwa huwa unaoga lita ngapi, unakunywa lita ngapi, unatumia maji ya lita ngapi? Jibu lile lilikuwa gumu, lakini mwanangu walikuja na haya kama maji ya uhai haya, umeona yale makubwa makubwa, nakwambia haya chagua ambayo unaona yatakutosha siku mbili. Umeona mwanangu, nikabeba ya kutosha.
Ndio
Umeona, ala uambiwi hivi eti basi basi, hamna. Ni wewe tu, unaona, alafu unaondoka.
huku
Hebu angalia nchi zinazojali watu, umeona,
wakazi wanaoishi Kimara, wakazi wanaoishi huko Bonyokwa, wakazi wanaoishi nadhani tutakuwa wananielewa, wanaoishi Mbezi huko juu sijui Makabe, maji hakuna Dar es Salaam Sama. Walitoka watu ambao wanazungumzia harakati, watu ambao wanazungumzia maendeleo, washashauri mpaka mikondo ya maji ipo mingapi, tuna mito mingapi sio na maji chumvi, kuna miradi mikubwa mingapi ambayo inaweza kafanywa ya kisima. Leo hii nilisikiliza hoja aliongea Heche kwamba mpaka yale mabomba aliyoacha mkoloni mwaka 80 na ngapi, yale mabomba yote yamekufa sasa hivi maji hakuna vijijini. Lakini leo hii huyo huyo mwananchi, huyo huyo kijana mwenzetu analipwa shilingi 5,000, analipwa hela ya kununua mkate wa kula siku moja, anatoka na kuja kuhimiza tunataka amani. Unataka amani huku na kufa njaa? Unataka amani huku wao wakisema tu kesho hakuna kutoka nje, wewe hujui utakula nini? Amani gani unaitaka kijana wa Kitanzania? Amani gani wewe unaitaka kijana wa Kitanzania?
unaumiza sana.
Unataka amani ambayo wao mtu wanatangaza amani wameficha mapanga. Unaambiwa kabisa tutafanya maliziano, lakini huyo huyo mtu anakuambia tutafanya maliziano, uoni aoni hata aibu. Kesho unasikia tena kwenye mitandao ya kijamii ni fulani kapotea, fulani kapotea. Tutaishi maisha haya mpaka lini? Kwa sababu watu leo hii wanaona wenzetu wameteseka. Kuna watu ambao wamebahatika kuteseka kina Twa. Mimi naona mtu kama Twa. Mtu kama Twa akaweka picha yake pale, mgongo umevimba, umepigwa mijeledi. Yale mambo alikuwa anapata mateso yale ni watu wa zamani kaka Sama. Walikuwa wanapata mateso. Lakini leo hii polisi wa Tanzania kukufanya kitu kama kile kwake ni jambo la kawaida na hakuna mtu atamwajibisha. Leo hii watu wanazunguka viongozi, vijana hawa ndo tunaambiwa anapita mbunge. Nimeona ule kuna ule mtu kapewa ubunge sijui wapi huko Mbeya sijui wapi, anapita anakaa anajifanya kuongea na vijana, ametoa 100,000 amewapa. Yeye kakaa kwenye gari analindwa, anapulizwa na upepo AC. Vijana wale wamechoka, hali zao mbaya, mtu kununua ile shati tatizo. Alafu unakaa unasema nataka amani. Amani ipi unayoitaka kijana? Na hakuna mtu alotangaza vita. Nani ametangaza vita? Leo hii maandamano, tunaandaa maandamano, vijana tunaonekana kama sisi tumetangaza vita na hii nchi. Hatuna bunduki, hatuna hata kiwembe. Tunaambiwa sisi tunataka kuvunja. Tutavunja amani hii, tuna nini sisi? Kama mwandamanaji hana kisu, hana nini, lakini wewe una bunduki, unasema sisi tunataka tulete uvunjifu wa amani. Uvunjifu wa amani upi tunataka kusema? Kwa hiyo mimi niendelee kuwahimiza vijana wenzangu, haya maandamano sio ya Sama, haya maandamano sio ya Twa, haya maandamano sio ya Mange Kimambi, haya maandamano sio ya Abil, haya maandamano ni ya kila Mtanzania ambaye anaijali kesho yake na anajali kesho ya kizazi chake. Kwa sababu sisi, mimi nilikuwa naongea na mzazi wangu.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza katibu. Eti mnamuona hapo nani?
Asante.
Mnamuona hapo comment ya Bili? Inaonekana hapo. Nani ameona comment ya Bili? Aliyeona comment hapo, maana ananiambia yupo hapo.
Kaka Sama, ungemwambia arudie tena kucomment, labda imepita comment nyingi, mwambie arudie tena kucomment umuone.
Ya, mimi najaribu kushuka.
Yupo yupo hapo juu.
Yuko juu chini.
Comment yake imepanda juu, comment yake imepanda juu.
Ya, nimeiona na mimi kaka Sama. Ya, nimeiona kaweka makopa kopa.
Basi request Abili, unaweza ukabonyeza request.
Request kaka Abili.
At least watu wakusikie sauti yako tu. Wakiwa wengine nimeshaanza kuwapiga nyundo.
Na sisi vijana ambao unatoka unampa pressure kaka yetu Sama kuhost live kama hii kwa mtu anayeishi nchi za nje ni ngumu, kwa sababu anaacha shughuli zake ana host live kama hii. Na Abili alitoa angalizo kabisa kwamba sitokuwepo kwa siku kadhaa. Hata mimi nakumbuka sisi wenyewe tunajua kwamba hatakuwepo siku kadhaa, na mnavyoona hizi harakati jamani, mimi nawaambia vijana wenzangu, kama nyinyi mnavyojificha huko, hizi harakati ni ngumu hata kwa watu walio nje ya nchi. Sio rahisi hizi harakati mnavyoona kuendesha hizi live, sio vitu rahisi jamani. Mimi nitaanza kuruka live kasama, hii account yangu inaruka live, lakini sina baadhi ya option kwa sababu sikufikisha watu 1000, ila nitaanza kwenda live na mimi nitakuwa najitahidi sana naenda live, lakini bado tuna safari ndefu ya kupata ukombozi wa fikra Kwa vijana. Leo hii tunaenda shule, wazazi wanagharamia mapesa kibao kutupeleka shule. Inatusaidia nini sisi kama vijana? Inatusaidia nini kama taifa? Kijana kama Mika Chavala, mtu ambaye anaongea ukiangalia brain yake ni kubwa, ina maono. Kijana wa Kiafrika anasimama anaongea na watu wakubwa kama kina PL Lumumba. Ndio maana anaonekana tishio kwenye serikali hii ya CCM. Hawataki watu ambao kama sisi tunatoka frontline tunazungumza vitu ambavyo vina make sense. Leo hii kijana Kitanzania na kutoka tule kuongea kitu kinacho make sense kwake yeye anaona ana uzito kufungua mdomo. Haya mambo tusipoongea sisi vijana, wasipoongea hao wenzetu waliopo nje ya nchi, wasipoongea hata hawa watu ambao tunawaona sisi wanasiasa wanaongea siasa chafu kina Twaha, wakati wanaongea vitu vya msingi na wasikilizwi. Haya mambo nani atakuja kuyaongea? Ina maana wewe mpaka kesho mtoto wa muuza miwa asahau kabisa kuwa hata mwenyekiti wa kitongoji, mtoto wa muuza genge atakiwa asahau kabisa kuwa hata mbunge naye, hata kama ana ndoto kwa ubunge. Mashuleni yote nyinyi mashahidi, mashuleni humu wote tunakaa tunazungumza, bwana, mimi nataka kesho niwe rubani. Hivi kwenye uhalisia upi utaupata Tanzania ukawe rubani kama wewe sio mtoto babako sio waziri? Utaupata uhalisia upi wewe kesho mimi natamani kuwa rais? Utakuwa rais wa nchi ipi kama tayari rais ashaandaliwa wa miaka 10 miaka 20 ashaandaa marais wa CCM mtandao? Kwa mimi niendelee kuambia vijana, mimi napenda sana kuwa na mijadala kama hii. Hata jana nilikuwa na mjadala mahala na jana pia hiyo nimefanya mijadala na wana wenzetu pia waliopo mikoa tofauti tofauti, hii mijadala chini chini, kwa sababu tunakwepa hizi WhatsApp, lakini tunafanya mijadala mingine. Najitahidi sana kuambia kwamba haya maandamano ya mwanzo walivyofanyika, watu walihisi kama tumechanganyikiwa. Watu hawajachanganyikiwa, lakini taratibu taratibu fikra zinaanza kufunguka, kwa sababu shule tunaenda kufanya nini? Hebu jiulize wewe hii Mtanzania, wewe upo humu mama, upo humu baba, kijana upo shule, unaenda kufanya nini kama hauwezi kufanya mabadiliko kwenye jamii la kuzunguka? Shule unaenda kufanya nini? Basi tusiende shule, kwa sababu kama unaenda shule, mtoto anaenda shule, ada alipi, anasoma elimu bure. Elimu bure imekuja kupumbaza kabisa vichwa vyetu. Wametumia ule mwanya wa kusema elimu bure kwa ajili ya kupumbaza kabisa elimu yetu. Sisi tushasafiri, tumeenda nchi nyingi nyingi. Unaenda nchi ambayo unaenda nchi unakuta elimu ni bure, lakini uniform unanunua mamilioni ya pesa, lakini mzazi ananunua kwa sababu mtoto anaenda shule anapata elimu inaeleweka, yuko tayari kugharamia. Ni heri wangesema tulipe ada mashuleni, lakini tolewe elimu inaeleweka. Lakini leo hii tunaenda kusoma elimu, masomo ya uraia, masomo ya kizamani ya hovyo. Uraia unafundishwa demokrasi. Kuna demokrasia gani Tanzania tunaiapply? Kwa hiyo mimi napenda kuendelea kuambia vijana, kuwahimiza vijana wenzangu kwamba haya mambo sio mambo ya masiara.
Okay, naona amepita tu, alikuwa ana haraka, atakuja baadaye labda.
Okay, namaliza yeah. Okay, mimi namaliza Kasama. Haya mambo mnapoona kina
Sama amesema amerequest Habili. Kuna mtu ka comment amesema amerequest Habili, mtizame kwenye request zake.
okay.
Labda kabadilisha labda picha, maana mi naona
Picha ile ile nimeona. Picha yake ni ile ile.
Kama Habili kasema nimerequest, amerequest, mtizame huko.
Picha yake naona ni ile ile.
simuoni. Maana alisema atapita kama dakika 10 20 kusalimia, kwa sababu bado hajakaa vizuri, ili awaeleze nini,
Aje atusalimie, aje, tumemisi nondo hapa jamani.
na ameniambia na mimi kwenye message kwamba amerequest, lakini sasa simuoni
Ya kweli. Okay, kweli.
kwenye request, simuoni.
Mtafute.
Jamani, tutap tap, tutap tap, tuendelee kutap tap.
Tuendelee kutap tap, tuendelee kusupport live, tuendelee kusupport.
Tap tap, wekeni makopa kuilinda live yetu. Wekeni, mpeni kaka Sama maua maua hayo virozirozi, si kwamba ana shida atanunua mkate, kulinda live yetu. Tap tap viuaua kulinda live yetu. Na nyinyi mnaomtagi Abili hapo chini mumwekee kopa, kwa sababu unaona wanamuinda sana hadi kwenye live hawataki apande. Tutap tap vijana, Gen Z afundishwi kutap tap bwana. Mpambanaji afundishwi kutap tap.
Sijui wameshamuona wakampaisha maka
Inawezekana.
Kaka Abili comment tena kaka Abili, kama
wakawia.
Asante sana Gen Z.
upo tunaomba comment.
Maana sasa hivi hata hewani haonekani kabisa. Kazi
Wanatumia nguvu kubwa kuua movement za vijana kwenye mitandao.
Vita ni kubwa Kasama, vita ni kubwa kaka Sama.
Wana vita ni kubwa sana, wanatumia nguvu kubwa kuua movement za vijana kwenye mitandao. Jana wametembea, jana hawa wanaojiita wabunge walikuwa wanapita baadhi ya maeneo wanagawa hela kabisa 30,000 30,000 kwa vijana.
Hebu muwe mnawarekodi, muwe mnawarekodi.
Hiyo mimi hiyo waache wawape tu, lakini mimi najua kwa generation ya saizi hata uwape hela watazichukua.
Hey, watu vijana tumesema hela tutachukua na kutoka tutatoka.
Huo ni ushahidi, sisi tunataka ushahidi. Wao wanasema tumepewa bilioni 5. Huyu waziri haramu kasema Gen Z tumepewa bilioni 5 ili kufanya hizi harakati, yani sisi tunaopiga nondo hapa. Mimi ningepewa hiyo bilioni 5, nipe mgao wangu. Kama umepewa na mimi nipe, sijaupata bilioni 5.
Basi jamani, basi poa, ngoja basi nani katibu uzima maiki, una madini mazuri sana, baadaye tutakukaribisha tena.
Okay.
Jamani, mrekodi madini yanapotolewa mazuri, mwe mna rekodi, mnasambaza clip.
Sio mnakaa tu madini yakitolewa mazuri kama aliyotoa katibu, rekodi tupa sasa hivi vitu vimake. Nimependa saizi naona clip zimekuwa nyingi saizi, yani saizi hatuwaachii muda, hawapumui. Ndio maana wameona tu Abili hapo anataka kuja kutusalimia, sio wamempaisha maana hawakawii. Karibu nani? Karibu Wokovu, Wokovu karibu dakika zako tatu, afu baadaye ataingia East Africa. Karibu Wokovu.
Asante sana kaka. Nashukuru sana. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Waalaikum salam.
Jamani wa Tanzania,
Amina, amina, milele amina.
mimi niwapongeze sana au tujipongeze kwa pamoja kwa shughuli ambazo tunazifanya. Tupo kwenye dakika za ushindi, tupo karibu na ushindi, lakini zaidi ni kuhimiza ni kwamba tupuuzie vile vikao vyao ambavyo wanavifanya kwa ajili ya kuwabembeleza vijana. Yaani tusikubali yani kubembelezwa, kuingizwa kwenye mtego huo kwa ajili ya kuharibu ratiba yetu ya tarehe 9 Desemba. Tuwe makini sana na hiyo ratiba yetu, tusije tukatoka kwenye ratiba, kwa sababu sasa hivi wanatumia nguvu kubwa sana kwa vijana na kuwabembeleza, wanatumia mpaka watumishi wa Mungu, wachungaji fake. Na nataka niseme hili kwa wachungaji ambao hawaeleweki. Ukiona mchungaji ambaye anazungumzia habari ya amani tu, azungumzie haki, huyo sio, anaye mbali kabisa, huyo ni jangili tu, jambazi, wezi, wale ambao wanatumiwa kwa ajili ya kudanganya danganya watu, hawana chochote, hawajui neno la Mungu, kwa sababu kama unaijua Biblia kweli au kama unajua Qur'ani kweli, lazima uanze neno haki. Sasa wale wamejiteka kabisa neno haki, wanazungumzia amani. Kwa maana sasa hao watu yani kae nao mbali, tusiwakaribishe kabisa kwenye mazungumzo hata kidogo. Tuhakikishe ushindi wetu tuna focus kwenye ushindi tu kwa tarehe 9 Disemba. Jamani, mimi yangu ni hayo tu. Hao wachungaji ambao wanajaribu
Safi kabisa, umeongea pointi.
wakalishe. Mimi hata kama wewe ni mchungaji wangu, ukijizingua tu mimi sipo. Yaani najiengua. Sasa mimi mchungaji ambaye haeleweki. Mchungaji, hubiri neno la Mungu, tamka haki, watu wafanye watende haki, kwa sababu hivi dini kama dini ikifundishwa haki, namna ya kutenda vizuri, kwa maana utakuwa na viongozi ambao wenye hofu ya Mungu na watakuwa wanatenda haki kweli. Lakini makanisa na misikiti, watu wahubiriwe habari ya haki, tutaingiza majangili huko, hamna kitu ambacho kitafanyika kule kwenye uongozi wa serikali. Tutaingiza majangili tu, majambazi ambao hayana hofu ya Mungu yoyote. Kwa mimi ni hayo tu ya kwangu jamani, nawashukuru sana kwa nafasi hii. Asanteni sana.
Sawa Wokovu, asante sana. Naona umeongea kama jina lako linavyosema. Asante sana. Karibu dada East Africa. Alafu ulioweka kikombe toa, nitakutoa sasa.
Asante kaka Sama.
Ulioweka kikombe. Alafu nani wewe ustazi sijui mbona kila saa ukija unaweka kikombe au wewe ni UVCCM? Kuna kipindi uliomba kupanda kwa ajili ya kutoa dua, ukaweka kikombe, watu kwenye comment wakasema mtoe mtoe huyo, nikakutoa. Umeomba tena nikasema huyo ustazi naona atakuwa mgeni, acha nimpandishe tena. Bado unakwenda kikombe. Una mambo mengi sana unaonekana. Maana yake kikombe maana yake una masimu mengi nini nini. Ukija hapa kupambania, kaa hapo juu. Ukiomba kukaa juu hakikisha simu hazingi. Ukiona simu nazo nyingi unashuka. Ukimaliza pilika zote unaomba kupanda. Maana ukiweka kikombe wanatumia mianya hiyo kwa ajili ya kuzihaki hizi nani hizi live zetu wanazishambulia. Ndio maana unaona wanasema kikombe. Kikombe sio unakijua maana yake. Yaani kwa maana hapo ukipanda ukaanza kuongea na masimu nini na nini huku ina stop. Okay, unadhani umenisikia? Zima mic sasa. Maana yake ni zamu ya East Africa. Mr. No Mon, okay, sawa, asante sana. Karibu East Africa.
Kaka Sama.
Naam, naam.
Kaka Sama, mimi mbona watu wananitafuta maneno? Mimi kila siku kwenye akaunti yangu mle nafanya kazi ya kutukana watu kwa ajili ya Abili. Kwenye comment hapo wanasema eti wameniona mimi na watu wa CCM tukimponda Abili. Hivyo nanitakia kitu gani hapa?
Hawakujui bana. Hebu achana nao.
Okay.
Mimi ndo nakujua na ninakufuatilia kila siku.
East Africa, East Africa, hii vita ni nzito sana, ukubali na chochote kitakachokukuta mwanangu.
Na we East Africa tena East
Piga nondo,
Okay, sawa.
katika watu, ngoja kwanza, zima kwanza maiki nikupe maua yako.
piga nondo.
Katika watu wanaopambana na watu wa CCM, huyu dada anapambana nao peke yake, anapokeana nao kwa mambo muhimu, hatukani wala nini. Nendeni kwenye nani yake, umeshaona? Yaani hao wanaoandika ni kukutoa tu kwenye reli. Hebu achana nao, mimi mwenyewe nakufuatilia na kuona. Piga nondo, sahau kabisa, unaowapige nondo na wenyewe kidogo. Tuendelee.
Asante kaka Abili, asante sana. Eti kaka Abili, kaka Sama.
Unaona? Ah, we piga tu majina yote.
Yaani Abili, yani sijui kwa nini tunampendaga kiasi cha kwamba kila wakati naita hili jina.
Ukisema hivyo unajua unanipa ubongo mzuri. Ukiniita hivyo unajua unanipa unasikia?
Okay, jamani vijana wenzangu.
We, ukinipa hivyo unajua nitapata ubongo wa kuwa haki. Nitakuwa nawaangalia hadi michepuko yenu.
Kaka Abili afu kuna
Nitakuwa napiga mpaka michepuko yenu naiangalia.
we
Kudadade. Nipe hizo akili. Okay, twende kazi.
jamani, kwanza ni waliani, kuna kitu kimoja ambacho nataka niongee na ninyi vijana wenzangu, na kuna kitu kimoja pia.
Nitatamani tukijue. Napenda kwanza kuwashukuru vijana wote kwa sababu saizi nauona moto tofauti. Hata unajua Kasama, kama umefuatilia hichi kitu ni kwamba maandamano ya kipindi hiki, I mean watu wa kipindi hiki kwenye live tumekuwa ni wengi kuliko hata kile kipindi cha tarehe 29. Yaani mimi naona kama walivyofanya yale matendoni, kama wamewasha moto kwa vijana, wameacha kufuatilia ujinga, wamekeza kwenye mambo ya maana. Zamani tulikuwa tukipanda kwenye live, basi live watu wakiwa wengi unakuta ni 1000, wakiwa wengi sana ni 2000, lakini sasa tunafika hadi kwenye 8,000. Jamani, tumshukuru Mungu kwa sababu vijana akili zetu zimefunguka na Mungu nahisi kama amepiga msasa kwenye fikra zetu kiasi cha kwamba tumeacha kufuatilia mambo ya kipuuzi, tunafuatilia mambo ya maana. Mimi leo hii hapa sijui Yanga inacheza lini. Mimi leo hii hapa sijui leo Yanga imefunga au imefungwa. Mimi leo hii hapa sijui Yanga ina, yani sijui ratiba yoyote ya Yanga, yani sina ninachokielewa kuhusu Yanga.
Na ulivyokuwa unapenda Yanga. Yaani mimi nilianza
Na nilivyokuwa naipenda Yanga, mimi leo sijui Yanga inacheza lini.
kukufuatilia kwa ajili ya Yanga, ni kweli. Mimi mwenyewe nilianza kukufuatilia kwa ajili ya Yanga kwa sababu na mimi nilikuwa Yanga lialia.
Kaka,
Sasa hizi sitaki hata kuyasikia. Sema tu jezi tu ndio hizo tunazipenda tu, lakini nikizichoma tena moto wakati nilizinunua 50 50, hapana.
ndio hizo tunazivaa, basi tufanyeje?
Tazivaa lakini sipigi nazo picha.
Kwa hiyo vijana yani hichi ni kitu cha kujipongeza, tumevuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nadhani hata wewe ndio umebaki hapo hapo kama nilipobaki mimi. Kitu kimoja ambacho nataka nikushauri ni kwamba usiogopeshwe na chochote ambacho kinaendelea kwenye mitandao au watu wanaposti kwamba polisi wamefanya kitu gani, wanajeshi wanafanya nini. Mimi ninachokuambia ni kwamba tarehe 9 Disemba toka nje kwa ajili ya maandamano ya amani ukiwa na bango lako, usitishikwe na chochote kile, kwa sababu tukishindwa kutoka tarehe 9 tumepoteza kila kitu. Yaani yale maandamano tuliyofanya tarehe 29, wale watu waliokufa tarehe 29 watakuwa wamekufa bure, hakuna kitu ambacho tutakuwa tumekifanya. Sasa kutoka kwako wewe na kutoka kwangu mimi, kushika bango kwako wewe na kushika bango kwangu mimi hapa, ndipo ambako kutakwenda kuamua nchi yetu iwe kwenye nafasi gani. Mimi ninaamini ya kwamba wote ambao tuko hapa tunakwenda kutoka, tuendelee kuhamasishana. Sina namna naweza nikaongea mengi, kwa sababu hata nikiongea haya mambo yanafahamika, huyu mama amefanya vitu gani, serikali imefanya vitu gani, kila mmoja anaelewa. Kuongea hapa ni ile tu kutiana hamasa au kutiana majungu kwamba I mean kutiana hasira kwamba upate hasira tarehe 9 utoke. Mimi napenda kuambia kwamba tarehe 9 tutoke kwa ajili ya maandamano, na ni maandamano ya amani. Vipenzi vyangu, sitataka kuona mkiwa nyumbani. Sitaki kuona eti kwamba tarehe 9 zimefika ile saa 1 hatuoni watu barabarani. Inafika saa 2 tuanze kuhamasishana, jamani ingieni live. Mimi sitaki itokee kama tarehe 29. Natamani kila mmoja ajue wajibu wake kwamba itakapofika tarehe 9 mimi nina bango langu, mimi niko mlangoni. Of course watatua ni wapi kwa kuanzia na kwa kumalizia. Kwa hiyo utakaa ukisikiliza ni wapi kwanza uko maeneo gani na ni wapi unaanzia na wapi unamalizia. Wa hapa wakutane hapa na safari yao ya mwisho ishie hapa. Wewe utajua ni wapi ambapo pakukutania na pakumalizia hiyo safari yako. Vijana naombeni tutoke. Mimi la kwangu ndio hilo hapo. Kakabili, kabla sijatoka naomba niombe, kwa sababu unasemaga kwamba unapenda sana maombi, au ameshaomba?
Una
Yaani kama wametarget hilo jina, wameweka kwenye
kama ndo wana block kwa njia ya simu ni kwa sababu mimi wananiletea kabisa, wananiletea maelezo kwamba tumeblock kwa nani comment. Kwa mfano nilivyo comment kwenye bunge la Ulaya, wakakachukua kale ka comment wakatambaa nako. Umeona? Sasa kwa mfano mimi nashangaa hii hapa nimetengeneza mpya, ilivyofikisha watu 500 tu, hawajaiban, ime block, wameiblock. Yani sasa sijui inakuwa kuwaje sasa huko na wenyewe na huko TikTok, kama ni TikTok itakuwa
Kwa sababu kwenye kuna kubani, kuna kubani permanent na kuna kubani temporary. Sasa wewe umekubani temporary au
Hii hapa hii niliokuja sasa hivi, hii sio ban tena, imeandika so blocked tena, imepigiwa hapo hapo juu huku na niangalia. Yani nimeisoma huku nimeisoma bani yangu huku na waona wote hapa hapo hapo juu kwenye uso wako ameiandika.
Kingine tena kaka Sama, uwe makini na maneno ambayo Sama uwe una limit pia na maneno ya kuongea, kwa sababu nani TikTok wako very sensitive kwenye
Umeona?
no, sidhani, no, kwa shida sidhani.
sasa kwenye maneno ukiwa unaongea,
Hapana, ingekuwaga maneno basi Kibomba na
Kama kuhusu kwenye maneno kama nani, sidhani.
Na sio maneno.
Rumaisa wangekuwa kila siku wanafungiwa au Lecho Dangwa.
Sidhani. Kwenye maneno kwa shida sidhani.
Nani anaongea maneno machafu kati ya mimi na Lecho? Kama ni kufungia kwa njia hiyo basi wangefungiwa hao. Hapana, kuna kitu tu wamekinuia tu, kuna kitu tu wamekinuia, sio lugha.
au change account, au change account na majina kama hivyo.
Wewe kwa kufungia si Habili anapanda kwako, yani hilo mimi ndo naweza nikaona ni sababu kubwa.
Sama, weka akaunti yako, ukishafikisha followers 1000 weka akaunti yako private.
Hii inasaidia sana.
Sikiliza, mimi hapa nilichojifunza kitu kimoja, huenda wameripoti jina, umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu kitendo cha kupanda hapa bila mimi kugusa sehemu yoyote, sina kosa lolote. Hii yenyewe ni mpya, umeona? Maana sijafanya lolote, nimetengeneza tu akaunti, nimekuja hapa kuileta, ina zero.
Guys, follow hii account ya Paralyze. Wafollow kwa wingi, wafollow kwa wingi. Mfollow ya Paralyze.
Wamesha ripoti jina, mimi nahisi wameripoti jina.
Parasite.
Au nani, jaribu, kuna wazo limetoka hapo chini, jaribu kuweka business account.
Abeje tujaribu hivyo.
Jaribu kuweka business account.
Mbona katolewa katoka tena?
Ano yuko hapa.
Yupo yupo.
Yupo, yupo. Yupo. Guys, to follow, to follow, to follow, to follow hii Parallel.
Jamani, follow hiyo pale.
Sama, tumeshaumia
Nimeogopa.
Follow Parallel.
meno, tunashtuka.
Aile kama hamna serikali oga kama ya kwetu, yaani ni waoga kweli kweli.
Yaani unajua nimeshtuka nikajua tayari kashaliwa kichwa maskini.
Yaani hamna serikali waoga kama serikali yetu. Hivi kwa mfano hapa tunajadili hivi hapa tunajadili kitu gani cha kuipindua nchi hapa?
Jamani, follow hiyo.
Au tunajadili tu namna tunapotafunwa eh?
Au jiiteni wote Nuruvazi. Mbona mimi sifungiwi? Wananipa tu warning, baadaye wananishusha afu wananirudisha.
Unajua kwa nini Nuru?
Wananishusha tu napata muda fulani.
Nuru, unajua kwa nini hii bunge letu bwana limekuwa bunge matata sana. Huoni sasa hivi mpaka wanaenda kula kwa mama ntilie na wao wanajidai wanakula na wenyewe ugali na maharage, wanapagi vieti pembeni.
Yaani sawa sawa, umeongea point kweli kweli. Yaani huyo dada ameongea point.
Sio mchezo, watatembea safari mpaka viatu vitoboke hadi wapige na magoti.
Yaani tumekuja kuibadilisha hali ya hewa ya kwenye mtandao, hawakutegemea. Hiki kitu kimewauma sana.
Yaani hawajaamini kitu ambacho kimetokea.
Mpaka Mchemba anajali majirani kwenda kuwasalimia. Da.
Hawa viumbe hawajaamini, nilikuwa na Tito Magoti kwenye unamfahamu Tito Magoti na Nisama?
Namjua.
Amenani, yani alikuja kupiga nondo leo Instagram. Akasema kwamba yani kitu ambacho kimetokea kwa kizazi hichi hapa imekuwa ni kama surprise, kwa sababu hawajategemea kwamba kuna kizazi ambacho kitatokea na kufanya haya mambo. Kwa hiyo hata wenyewe mpaka sasa hivi hawaamini, yani wako wanasema inawezekanaje? Wako yani kama vile wako wana dream. Na niwaambieni tu ukweli.
Yaani imewauma sana.
Nuru, Nuru,
Yani bado you have not seen it.
Kitendo cha
Bado.
Nuru.
watu 1000 na mpaka kwa mfano kama saizi 700 usiku huu, hebu jiulize. Hii kitu inawauma.
Sikia kaka Sama, nilichokuja kukishangaa zaidi na nikacheka mwenyewe ingaje sijapenda, huyo waziri wa Samia, huyo waziri wake huyo Mchembe, si nani, si anaita nani, anaenda mtaani anashindwa hata hana hata confidence ya kumwambia watu wawili watatu waliomzunguka eti nimetumwa na mama fulani tuje kuhakikisha barabara za mitaani pia na zenyewe zinatengenezwa. Yaani hata ile jinsi anavyoongea anaogopa. Udadadeki, nikasema hizi nondo hizi za Abili.
Yaani unajua hawa wanatuona sijui sisi ni makalio.
Hao wanashindwa kuongea, damu zetu jamani, hizo zinawahukumu, zinawaadhibu. Wafikiria damu ni kitu cha mchezo?
Chengine jana si mmeona kile kikao chao cha CCM, yani ile ni tenti yani wamezikimbia mpaka ofisi zao, wameenda kukaa sijui nahisi ile itakuwa wametengeneza kwenye nini, itakuwa ni tenti limetengenezwa labda kwenye baraki ya jeshi. Yani unaona kabisa watu wanajificha, wanazikimbia ofisi. Kwa maana tumewashika pabaya. Ni tarehe 9 tu kwenda kumaliza mchezo.
Au kaka Sama, labda utafute jina lingine.
Da, mimi naona wameniamlia wao. Kama leo wamezipiga zote tatu.
Guys, mfollow hii Parallel, mfollow hii, mfollow kaka Sama, mfollow kaka Sama watu 750. Mfollow kaka Sama, kesho tuingie na aingie na nondo zingine.
Hawa watu hawa. Kuna uwezekano saizi tuje tutafute na sehemu ingine sasa wao wanaumia zaidi. Hapa TikTok tumewavuruga. Unajua kinachowachanganya wao vijana wanaopigaga kuanzia asubuhi, wakina nani hao wanaunganishaga tu, si mara Johnny Malcolm X, hizi na zenyewe zinawavuruga kweli kweli. Alafu sasa hivi kila wanapowapiga nyundo wanakuja pale kwenye live ya kwenye bunge letu wanakula, wanapata followers, wanarudi tena.
Kasama live 10 akaunti mpaka sasa hivi 16 tumepiga mahesabu ndani ya kama siku 10 hivi 11.
Unajua Nuru, saizi utamu unakuja nini? Kijana hapati tabu eti atafute followers kwa muda wa wiki 2. Anakuja kwenye bunge.
Yaani sasa hivi ni dakika tu umeshapata followers 1000 unaingia zako live.
Hiyo na yenyewe inawaumiza sana, ndio maana wametupiga chini pale. Tulipo kuna vijana wawili walikuwa wanasema bana tunaomba followers kesho tufungue.
Ila unajua Sama, kaka Sama, unajua kwa nini C6 akaunti yake haifungiwi?
Wakatupata pasta.
Kwa sababu ameweka private. C6 mpaka sasa hivi akaunti yake toka alivyoanza kupanda live hawajawahi kuishusha.
Hiyo wala sio sababu. Avae mikoba tu, avae mikoba ya abiri aone.
Ikiwa private watu wengine watashindwa kumuona akiwa live.
Live inapanda kwa sababu mfano akipanda live
Kaka Sama ni mtu muhimu.
Na
Nilitaka kuuliza hivyo hivyo.
Abili leo kaja kapaishwa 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 kama lungu.
Tumeona makopakopa tu chini ghafla yakapotea.
Wamemrusha vibaya vibaya. Maana mimi ananitumia message huku nimesha request kwenda kumwangalia, wameshapaa naye.
Muifuate account guys, muifuate account, muifuate account. Muifuate account ya Kaka Sama jamani, kesho atufungulie tupate nondo.
Sawa dada, ngoja tufollow.
Twendeni wote 700 tumfollow, twendeni wote 700 tumfollow. Hata akija na nyingine follow, msichoke kumfollow.
Ni kwa sababu tu muda sio mrefu naenda kulala, lakini huyu hata hangaika kutafuta followers. Huyu muda yani dakika 2 tu ameshafikisha buku na anapanda live kesho kama kawaida.
Kesho tunafikisha, tunapanda tu kesho. Kesho tunapanda nyewe, leo tutawatangazia tu watu. Maana hizo wana vizi. Sijui hata mimi naona wameripoti jina. Mimi na wasiwasi sana na jina sana. Kwa sababu nimeshangaa kitendo cha hii kuibloki bila kosa.
Kwenda ni jina.
Ina maana kule wameripoti jina kwamba hili jina linafanya violence, si violation, si nini, umeona?
Violence.
Sasa kaka Sama, ili uliloweka sasa hivi mbona kama ndo watakuna nini tena watakublock.
Hapana.
Sasa hili si litakuwa bado maroboti atasema hawa jamaa vipi, mbona hili jina limekuja leo tu, limefanya kosa gani?
No, liko sawa.
Jinsi walivyochafukwa, cheki mabango yani na ese, inatakiwa usiku ni post ya mabango hatari.
Ili la paralyze, labda wameripoti mpaka bendera sasa, hatuwezi kujua.
Wenye mabango mshare na watu DM, mtutumie mabango tupost.
Yaani assume serikali inatumia kiasi gani kuhakikisha watu.
Wenye mabango mjitahidi mtume tu ili tuyapost. Tuzidi kuwajambisha zaidi. Manake mpaka safari hii yani sijawahi kuona Tanzania kumbe tunaweza tukaweza kufanya jambo.
Safari hii niliwahi kuzitoa hela. Ile ingine waliibani ilikuwa ina hela washenzi wa 900,000 nzima. Ya Rabbi, tunakuomba uondoshe madhalimu hawa ya Rabbi.
Yaani maombi ya jana.
Ya Rabbi, tunakuomba sisi waja wako ya Rabbi alamina.
Kuna mtu amenitumia, kumbe watu kumbe wana rekodi bwana.
Ya Rabbi, tunakuomba.
Jamili jana alipiga maombi matamu sana.
Saizi Nuruvazi nikwambie, saizi Nuruvazi yani kwenye mitandao tunatamba sisi tu.
Yeah.
Kila ukipekua tu hivi unasikia sauti ya Abili. Hii na yenyewe imechangia waanze kutusaka watu uwe.
Mpaka YouTube jamani, YouTube zipo huko, kuna akaunti kama tatu huko zina trend vibaya, alafu zina viewers wengi YouTube huko.
Kote, nakwambia hivi ni kote, ni kote. Sana, sana.
Ah.
Nilifunguaga YouTube channel yangu nilifunguaga sababu naimba gospel.
Sana.
Nilifunguaga 2016. Nilikuwaga na viewers, nilikuwa na subscriber 302. Na nyewe nilipambana baada ya niliacha, nilistop kipindi fulani. Nimeanza kuposti tu nani juzi juzi. Nikamwambia watu watembelee nani YouTube. Juzi juzi sasa ndo naangalia nani subscription. Nakuta eti na subscriber 5,000. Nikasema
Nuru umeshakuwa na jina.
Nuruvazi.
nishafikisha subscriber 5,000.
Yes.
Nuruvazi, usiku wa deni haukawi kukucha.
Yo.
Leo ni tarehe 1, tumebakiza siku 8, yani tuseme 7 ya 8 ndio ya maangamizi. Usiku wa deni haukawi kukucha. We piga mwamba, piga sarakasi, piga vyovyote, lakini usiku wa deni bwana, kama kesho tu kudadadeki.
Jamani, ngoja, kuna watu hawaamini hichi kitu. Ngoja niwaambie kitu moja. Tuliwaambieni Oktoba 29 watu wakabisha. Yo, tarehe 20 na tarehe 9 mwezi ujao. Tarehe no, Manga hajasema hicho kitu. Manga alitoa wazo. Yeye alikuwa anatoa mawazo. Lakini kwenye comment pale wamwambia haiwezekani. Mimi mwenyewe nimesema 9 Disemba haiwezekani. Kwa nguvu tumetumia kubwa, hatuwezi tena kupeleka mpaka nani siku ya Krismasi. No, kwa sababu ni maandamano endelevu, ni maandamano endelevu.
Krismasi, Krismasi hiyo hiyo tarehe 9 tu.
Mpango tu post. Hamna noma, hamna noma Diamond, hamna noma.
Una safari hiyo hawawezi kupiga mtu.
Hawawezi, hawana hiyo courage. Wewe wapige na kati kesi iko ACC.
Alafu kwanza nimesikia kuna ugomvi humo ndani. Kuna watu wameshakamatana humo. Sio kuna askari kawekwa kitako huko.
Wewe Nuru, mwangalie huyu jamaa huyu anatukana huyu chini.
Ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Mimi Green, huyu Mimi Green mbona ile eti jamani tuko 700 unfollow kaka Samau haelewi nini ninachokiongea mimi.
Oya, we Nuru, angalia huyu amesema nyie machoko.
Unfollow
Huyu hapa, huyu chini huyu. Eti jaribuni kuingia barabarani safari hii tu before tuwapige risasi huyu.
Tupige tu hao nyundo kama kaka Sam.
Yaani kuna ugomvi mkubwa sana wenyewe kwa wenyewe.
achana nao, wamesha
Yaani sisi tusema wao hayavuji tu, lakini yamevuja vuja leo. Ukisoma posti ya Maria Sarungi utaelewa.
wanagombana wenyewe kwa wenyewe, achana nao. Yaani issue ni kwamba na nafikiri nani alikwambia kwamba wanataka kuandaa kitu fulani kwa sababu ya kwa Tundu Lissu, kwa sababu hii wameshindwa. Yaani hii ni kwamba hii inaitwa Marge Salah.
Wao ndo wanataka kumtumia Lissu kama kusuruhisha, lakini Lissu unapomjua misimamo, sijui kashakaa miezi 7 mle afu uje mtoe tu hivi hivi tukijinga.
Yule kama amekataa hela ya mtoto wa rais atakuja kuna nani? Sio rahisi hivyo aisee. Jamani, naombeni niwaache nikalale zangu, kesho naenda kutafuta maisha. Kabla huyo Mucho ajaja kuniteka.
Ah, umezisikia habari zake lakini hajakwambia jamaa.
Jamaa yule mshikaji unasikia Sama, yule mshikaji nilitaka ni nyamaze nikusanye data, lakini kitu ambacho ameniambia tena leo Habili, anampigia Habili afu anamwambia kwamba mimi wale ndugu ni nani tu, ni watu ambao nawasiliana nao, ni tunaongea mambo ya familia, unaelewa? Nikamwambia oya, afu ananipigia simu mara kwa mara nakata, namwambia no, usinipigie simu, usinipigie simu kabisa. Kuja hivi kaka, nakusalimia unaninyamazia. Sasa Berite, watu wangapi wana nani wanasalimia hapa ndugu yangu? Siwezi nikaona kirahisi. Acha kununa dadangu, mimi ni kakako tu bado. Nikamwambia ana kitendo cha kusema kwamba wale ni ndugu, ni family, tunaongea mambo ya familia, alama ya hatari ikaanza kupiga pia. Sio mtu huyo, sio mtu wa kumwamini, sio mtu kabisa wa kumwamini, na vitu ambavyo anaviongea na kujitetea. Okay, nimemwambia hivi, Habili yeye ndo alianza kuniambia mimi Green, asante, yeye ndo alianza kuniambia fulani unamfahamu, na sijawahi kumwambia habari za huyo mtu kwa sababu nilikuwa sijamzingatia. Unafahamu jina hili hapa, kuwa naye makini. Sasa alijuaje? Kwa sababu huwezi niambia kwamba eti unamfahamu Habili kwamba umeanza kuongea naye toka zamani, sio kweli. Afu na bado anajichanganya. Okay, nilichomwambia nimempa option hii hapa Sama, nimemwambia hivi, ukihitaji, kwa sababu nani amenipigia leo ameniambia kwamba huyo jamaa usinegotiate naye. Nikamwambia kwamba ukihitaji kujisafisha njoo na video uambie watu mimi ni fulani na fulani na fulani, mimi hizo mambo sio za kwangu. Unafikiri amekubali sasa? Nikagundua okay, sawa.
Au ulimwambia aje?
Nimwambia njoo na video, njoo na video. Nilimwambia tena afungue video afu aclarify, ajisafishe mwenyewe.
Yaani afungue video.
Nikamwambia amemwandikia Habili kwamba eti nisafishe jina langu mmenichafua. Okay, una jina gani ulilonalo?
Wamesha block na hii.
Kaka Nuru, ondoa location. Location gani?
Sema wameblock na hiyo.
Location yangu hizi soma. Nishatoaga location zamani sana.
Wameshai block.
Ipi hiyo?
Wameiblock hii inayoongea hii. Yaani saizi
Wameblock wakati uko hapa juu.
Naenda wewe si unaona na
Mwanangu.
nipo na ndo nateketea hivyo. Yaani sasa hivi napotea.
naona umebadili yani mpaka jina limeshafutika.
Mm.
Ah, basi itakuwa kuna namna wameweka mpaka labda sauti au nini. Tafuta tu jina lingine labda hata.
No, no, no. Inaonekana jinsi ya ufunguaji hajafungua vizuri. Atafute watu wanaoweza kumfungulia akaunti vizuri.
Jamani, mimi nimemwambia hivi kama inawezekana, yani aje nimsaidie kuiprotect account.
He?
Unaona?
Mbona
Kwa hiyo kama
Au tu kutumia jamani, labda tumtumie gifti. Gifti zinasaidia pia. Gifti vipi unapokea?
Hamna, ishaenda hiyo, ishaenda.
Hii yenyewe imeshafungwa hapa, ni mimi tu nimebaki kuweka okay tu.
Imeshaenda hiyo.
Aisee, hawa watu we Mungu.
Kama ukifungua account niambie nikusaidie kuprotect rafiki yangu.
Ai, ana bahati mbaya kaka sawa.
Hapo ni kubadilisha device kaka Sama, badilisha simu.
Yaani hapo mimi nimekwambia badili device, hiyo ni simu, yani simu
Mm.
Simu ninazo mbili,
zimeshachukuliwa data kaka.
Umejaribu kuappeal?
ninaweka huku na huku.
Umejaribu kuappeal TikTok?
Yaani option anamletea sio kwamba wamemsuspend kwa muda, inablokiwa, hamna haja ya kuappeal.
Kuwapili ni ile akaunti ambayo nimefungiwa ile nilipokuwa na nyie.
Ah, hiyo wanaiblock kabisa. Itakuwa labda wana dictate sauti yako.
Hizi wanaziblock hii.
Ni sauti hiyo kaka Sama.
No, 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 no. Ngoja kwanza, ngoja jaribu njia nyingine. Sama nakupa ya account yangu ile backup. Ile backup naikupa.
And that is the best.
Ngoja nikishuka hapa nakupa ile account hapa, andika jina lako lile lile Sama. Tuone kama wataiblock. Ushajaribu hapo, kuna kitu nimekiwaza. Haiwezekani. He? Yaani kama jamaa wanamuua, yaani kama vile wamemwagia acid. Mcheki sasa hivi tu hapa hapa. Jina limeshabadilika.
Yaani yeye anaenda yani anakufa anajiona.
Nuru, hiyo ni device. Nuru, hiyo ni device hiyo ameshacheza nayo. Hata ukimpa hiyo akaunti yako italeta shida, ni kweli, ni device hiyo.
Yaani device Zawadi, mimi nakuunga mkono. Hiyo ni device yani device yake imeshachukuliwa details zote. Kwa hiyo kila account inayofunguliwa kwenye hiyo device tayari hiyo wanaenda nayo.
Kuna mtu amesema anasema they are using the voice authentication. Okay.
Hiyo hiyo tu akifungua account aje nimsaidie ku nani kuiprotect account.
Kwa mfano hii hapa hii walio block hii sijafungua, yani hii nimeifungua lakini nimeitumia kwa mtu
Eh. Ah,
ili isi
Umeweka
Umetumia
nini, lakini
email
simu hiyo hiyo au ni simu nyingine kaka Sama?
Na vipi kaka Sama, unatumia email moja?
kama unaweka na email kweli?
Unatumia email moja wakati unazi backup hizo nini? Hizo akaunti zako au unabadilisha email?
zile mbili nimetumia email moja.
Ah, hiyo pia nao ni tatizo.
haya basi, yani hapo tumeona.
Eh.
Da.
Ah, hiyo ni tatizo pia.
Basi nitabadilisha, ngoja kesho nitabadilisha email.
Ah.
Hivi unajua Sama mimi na email ngapi? Yaani kama jambazi na email karibia 20.
Mi nazo mbili tu, lakini nitabadilisha niweke ya tatu nione.
Eh, mimi nina email 40.
Wewe ni jambazi la kimataifa. 40 za nini zote hizo jamani?
Basi kumbe mimi bado sijawa jasusi basi kwa mwendo huu.
Nuru, hawa watu wanatuchezea sana Nuru. Yaani hiyo wakienda nayo kwanza, hiyo wameshajaribu.